Ndani ya moyo wangu. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu nipeleleze Bwana katika mawazo yangu. Yawezekana Bwana Yesu nimekutenda dhambi. Nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu nipeleleze Bwana katika tabia zangu. Yawezekana Bwana Mungu nimekutenda dhambi. Nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu. Yawezekana Bwana Yesu nimekutenda dhambi. Nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Baba, yawezekana Yesu wangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana kuongea kwangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana mwenendo wangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana tabia zangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Hey, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana kulia kwangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana mwenendo wangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana ukoo wangu umekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana wanangu Bwana wamekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana na kazi yangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana yangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana kuvaa kwangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yesu, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Ndiyo, utamshukuru Bwana na kuomba msamaha. Karibu. Jehova Jire, Jehova Shama, Jehova Tama Adonai, Yesu Kristo Nazareti, Jehova Jire, Jehova Shama, Jehova Tama, haleluya.
Mtakatifu watakatifu, Bwana uliyeumba mbingu na nchi, Joshua Masha Elohim, Jehova Jireh, Jehova Tao, Adonai, e Alfa na Omega. E Bwana, niko mbele zako kwa wakati na muda huu, Jehova Shama. Nashukuru na kusema asante Bwana, nasema asante Mtakatifu. Na kushukuru na kusema asante Jehova Jireh, nasema asante Emanuele, nasema asante Irosha Tamaliante Kamarisa Itababashiti na Maunta ya Malianta. Haleluya, nasema asante Mtakatifu Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Nasema asante Mtakatifu watakatifu Eshadai Adonai. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya maisha yangu, na kushukuru kwa ajili ya uhai e Bwana, na kushukuru kwa ajili ya nafasi e Jehova. Najua ulinipigania usiku mzima e Bwana, ulinilinda na kunificha na kunipigania, ukuniacha wala kunitenga e Bwana. Ndio kwa maana nimekuja wakati na muda huu. Nashukuru jina lako e Yesu Kristo, nashukuru jina lako e Bwana, nashukuru jina lako Mungu Mtakatifu, nashukuru jina lako e Yesu Kristo, nashukuru jina lako e Bwana majeshi, nashukuru jina lako Mungu Mtakatifu, nashukuru jina lako Bwana majeshi, nashukuru jina lako e Bwana, nashukuru Bwana Jehova Jireh, nashukuru nja watumishi wako mahali hapa, nashukuru nja wajakazi wako mahali hapa, nakushukuru jua nyumba hii e Bwana, ambao nao pia uliwalinda, uliwawezesha na kuamsha Bwana, uliwapa nguvu na mamlaka Jehova, uliwaamsha salama e Bwana, kwa upendo na uweza wa jina lako uliwaamsha salama Mungu Mtakatifu, ukuacha wala kuwatenga Bwana, ukuacha wala kuwatenga Jehova, ulikuwa pamoja nao, mkono wako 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 ulikuwa pamoja nao, kwa neema na utakatifu wa jina lako Yesu. Raiko saira marianto saiko shaya antaya marianto saira baba shedi rabosa. Mungu Mtakatifu, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi mtakatifu Bwana, nakushukuru Yesu Kristo. Tukulipe nini Bwana? Najua ni kweli tuna shida, najua ni kweli tuna matatizo, lakini Baba kutuacha hata hivyo, umetulindia uhai, umetulindia pumzi, umetulindia nguvu, umetuepusha na kila ila. He Bwana, isingekuwa mkono wako Jehova, adui zetu wangetumaliza. Isingekuwa upendo wako Jehova, adui zetu wangetukatilia mbali, kwa kuwa walinoa upanga wao, waliandaa mikuki na mishale ili kutuvizia Bwana, wapate kututeketeza, wapate kutuangamiza. Raiko sheterinda na malianto. Ndio kwa maana nashukuru jina lako kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya wajakazi wako, kwa ajili ya nyumba hii, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya mama. Nashukuru Bwana majeshi kwa ajili ya maisha kila mmoja na mwingine. Nashukuru Bwana Yesu kwa upendo wako Bwana. Nashukuru Bwana Yesu kwa utakatifu wako Bwana. Nakushukuru Jehova kwa nafasi hii ya pekee ambayo unatupa Bwana, tupate kukuabudu, tupate kufanya ibada. Risiarabosiriata. Haleluya, mtakatifu Bwana majeshi, Mungu wa neema uliyeumba mbingu na nchi. Haleluya, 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 haleluya. Raiko shete ramante na malianto sairika baba shea anto saikai ribo shete namanto aria baba sika tashete malianta ikamalia riko saira bashete remonta ya malianto saya rebo sata shata malianto ikabariata. My Lord and my Father, entai kolasi koshederia basia malanto kailolosa irahoshia balionte kaya. Twashukuru jina lako mtakatifu, twashukuru jina lako mtakatifu, twashukuru jina lako mtakatifu. Wewe ni mwingi wa rehema. Haleluya, hatuna mashaka na wewe, hatuna wasiwasi na wewe, kwa kuwa mkono wako ulikuwa pamoja nasi. Ukulala usiku Bwana, ulikuwa mlinzi wetu Bwana, ulitulinda na kutuepushia kila hila e Bwana, kila roho e Jehova haikuwa na uwezo mbele zako. Kumbe Bwana, tunashukuru jina lako Bwana, tunashukuru jina lako Bwana, tunashukuru jina lako Baba, tunashukuru jina lako kwa wakati na muda Bwana. Naomba rehema zako na fadhili zako Yesu, naomba rehema zako na fadhili zako Jehova, naomba rehema na fadhili zako Jehova, naomba rehema zako na fadhili zako Jehova, naomba rehema zako na fadhili zako Jehova, Nitazama mimi mwanao Bwana, mimi ni mkosefu na mwenye dhambi, yaani sistahili hata kuangalia uso wako, sistahili hata kuwepo mahali hapa, sistahili hata kutaja jina lako, kwa kuwa neno lako linasema, nyie sitaki hata sadaka zenu, sitaki hata chochote cha kwenu, kwa sababu vitu vyenu vimenichosha, mnanichanganya mimi na dhambi.
Asante kwa ajili ya neema yako Mungu. Asante kwa ajili ya upendo wako mfalme wa amani. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu sana Mungu wangu. Asante kwa sababu ni Jehova. Oh Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, tunanyenyekea kwako Mungu wangu. Tunanyenyekea kwako tu Baba yangu. Tunanyenyekea kwako mfalme wa amani. Atutubu tu Baba yangu, tunanyenyekea kabisa Mungu wangu. Oh Yesu Kristo, tunaomba Baba yangu. Tunaomba rehema zako Bwana Yesu.
Haleluya! Maombi yenu yamejaa dhambi, sipate kusikiliza maombi yenu.
Tunaomba rehema mfalme wa amani. Turehemu kabisa Mungu wangu. Tunaomba rehema zako Baba asubuhi ya leo mfalme wa amani.
Maombi yenu ni kelele mbele zangu, hata sadaka zenu zimenichosha.
Baba, tunaomba uturehemu mfalme wa amani.
Mimi sitaki tena maabudu yenu, siyataki tena.
Yesu Kristo, tunaomba Baba yangu tusamehe Mungu wangu.
Hilo ni neno lako Bwana.
Oh Yesu Kristo, tunaomba Baba yangu.
Tumenyenyekea mbele zako rilo sai ila haleluya, haleluya.
Tunaomba uturehemu kabisa Mungu wangu Baba yangu.
Rosha tamaliante kairababasia.
Tutakase Baba tena asubuhi ya leo.
Tuko mbele zako Bwana majeshi, tuomba rehema zako na fadhili zako, tuomba rehema zako na fadhili zako.
Tuoshe kabisa Mungu wangu mfalme wa amani. Tuoshe tu Baba yangu kwa damu yako mfalme wa amani. Rehema zako Bwana Yesu ipite mfalme wa amani.
Nisamee mwanao Jehova, ni mkosefu na mwenye dhambi, ni mkosefu na mwenye dhambi.
Baba, tunaomba Baba yangu kutupa kabisa mfalme wa amani.
Kuna wakati na kuasi kwa mawazo, na kuasi kwa hisia, na kuasi kwa tabia mbaya, na kuasi kwa mwenendo mbaya.
Tunanyenyekea kabisa Mungu wangu mfalme wa amani. Baba, tunaomba Baba uturehemu. Baba, tunaomba uturehemu. Baba, tunaomba utuoshe kabisa Mungu wangu.
Kile unachokisema nisifanye ndicho nachokifanya Bwana.
Oh Yesu Kristo, Yesu Kristo Baba yangu, tunaomba rehema zako Mungu wangu kwenye maisha yetu mfalme wa amani.
Kile usichokitaka Jehova wewe ndicho mimi nachokifanya Jehova. Nimekuwa muasi, nimekuwa mkatili, nimekuwa muovu.
Oh Baba, tusaidie kabisa Baba yangu mfalme wa amani asubuhi ya leo.
Bwana majeshi, mzinzi ni mimi, msharati ni mimi, muongo ni mimi, kahaba ni mimi, mdhulumaji ni mimi, mwizi ni mimi, mnafiki ni mimi, mchonganishi ni mimi.
Atusaidie kabisa Baba yangu. Tusaidie mfalme wa amani. Atusaidie Baba yangu kututakasa Baba yangu utakatifu wako Mungu asubuhi ya leo. Oh Yesu Kristo, turehemu kabisa Baba yangu.
Riko saido shete riamante ila malia antaya rosa ila baba shete ikaliasa.
Tuoshe kabisa Mungu wangu Baba yangu. Tuondolee Baba yangu kila uovu.
Baba, unasema wenye dhambi utawastiri uso wako ili usipate kuwatazama, wala maombi yao utayasikia.
Tuondolee kila uharibifu ambao uko ndani yetu Baba yangu. Tuoshe mfalme wa amani asubuhi ya leo. Tuoshe na tuwaoshe. Tuoshe na maneno Baba yangu.
Umesema maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele zako Bwana.
Tutakase tuondolee kwenye maneno mfalme wa amani.
Please Lord, tunakuomba Bwana majeshi, maombi yetu asubuhi ya leo, maombi yetu asubuhi ya leo yasiwe kelele mbele zako Bwana, yasiwe kelele mbele zako Jehova.
Tuondoe mfalme wa amani. Tuondoe kwenye makusanyiko Jehova. Tuondoe katika chuki Baba yangu. Turehemu kabisa asubuhi ya leo. Turehemu mfalme wa amani.
Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Jehova.
Tuondoe tu Baba yangu kwenye tabia zote mbaya mbaya Jehova. Tuondoe mfalme wa amani.
Twajua tumekukosea, twajua tumekuasi.
Tuondoe tu Baba yangu asubuhi ya leo. Tuondoe Mungu wangu mfalme wa amani.
Daudi anasema mimi sitayaficha maovu yangu mbele ya Mwenyezi Mungu, nitayakiri makosa yangu yote, nitayakiri maovu yangu yote, na Bwana atanisamea.
Tuondoe Jehova asubuhi ya leo. Oh Baba yangu, tutakase Baba yangu. Tuoshe mfalme wa amani. Tuondoe katika ulevi. Tuondoe katika uzinzi.
Na sisi tumekuja mbele zako, tumekuja mbele zako, nimekuja mbele zako Baba, shusha mkono wako, mwaga damu yako Bwana, damu yako ya bei, damu yako ya bei.
Tuondoe Baba yangu asubuhi ya leo. Tuondoe katika chuki za kila aina mfalme wa amani. Tuondoe katika roho za wivu Baba yangu. Tuondoe katika roho za maneno Baba asubuhi ya leo. Tunatakasa mioyo yetu Baba.
Rilo sailanteli alasia antaya marianto saiko shete ya basa ila basia.
Tunatakasa mawazo yetu. Tunatakasa mikono yetu Baba yangu.
Haleluya.
Tunatakasa mwili yetu mfalme wa amani.
Riko saila marianto saiko shete na marianta ikai la basia.
Yesu Kristo Baba, tunanyenyekea mahali ambapo patakatifu Tunanyenyekea kabisa Baba yangu asubuhi Atusaidie kutulinda Baba yangu.
Baba, mimina rehema zako, mimina damu yako ya bei, imwagike mahali hapa, imwagike mahali hapa, iturehemu, tutakase, itusafishe Bwana, iturehemu, tutakase, itusafishe Bwana, ipate kumtakasa kila mmoja na mwingine, ipate kutakasa mavazi yetu, ipate kutakasa mwili wetu, upate kutakasa nafsi na roho, ipate kutakasa na mwili, itakase nyumba hii, itakase mazingira tuliyopo, itakase Bwana.
Tusaidie tukasema yale Mungu ambayo hayastahili mbele zako Baba. Baba, turehemu kabisa. Tuoshe Mungu wangu. Tuoshe Baba yangu. Osha kabisa Baba. Takasa kizazi chetu Baba yangu. Takasa Baba yangu familia yangu. Takasa Mungu wangu Baba yangu. Ambapo Bwana hakuna kuona. Tuoshe Baba wa damu. Baba, tutakase asubuhi ya leo. Tuoshe tu Baba yangu mahali hapa Baba.
Damu yako Bwana ikatakase mazingira haya, ikatakase mahali hapa.
Tusaidie Baba. Tuoshe mfalme wa amani.
Damu yako itakase, damu yako itakase, damu yako itakase, damu yako itakase, damu yako itakase.
Utakatifu wako Jehova. Utakatifu wako Mungu wangu mfalme wa amani. Turehemu kabisa Baba yangu. Tutakase Jehova.
Raiko shete ya mante na malianta, damu yako itakase, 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 damu yako itakase mazingira haya, maeneo haya, damu yako Bwana, Roho Mtakatifu, damu yako Jehova ipate kutakasa, ipate kutakasa, ipate kutakasa, ipate kutakasa.
Baba, tunakutegemea wewe. Tunakutegemea mfalme wa amani. Yesu Kristo, tunaomba rehema zako Mungu asubuhi ya leo. Atusaidie Baba yangu, tusaidie kwa rehema zako Mungu. Tutakase Baba yangu. Turehemu kabisa mfalme wa amani. Baba yangu. Tuoshe Baba yangu. Baba, tunaomba rehema zako Baba,
Damu yako Bwana, damu yako Bwana, damu yako Bwana, damu yako Bwana ipate kutakasa, ipate kutakasa, itutakase Bwana, itakase mazingira haya, itakase maeneo haya, itakase Bwana.
Yesu damu yako tuoshe Neema yako Mungu wangu asubuhi ya leo. Baba yangu, uturehemu Baba yangu, tujipe Baba yangu, tujipe mfalme wa amani, tuoshe, tuoshe Baba yangu, damu yako Mungu wangu tuone tuoshe
Damu yako ya bei, damu yako ya bei, damu yako ya bei, damu yako ya bei, damu yako ya bei. Bwana majeshi, neno lako linasema, enyi wanadamu, njooni tusemezane, dhambi zenu hata zinapokuwa nyekundu, mimi nitawatakasa na kuwaosha. Hata kama nitakuwa nyekundu kiasi gani, mimi nitawaosha na kuwatakasa. Bwana, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Jehova. Tusamee Bwana, tusamee Jehova, kwa rehema zako Bwana, kwa rehema zako Jehova, kwa rehema zako Jehova, kwa rehema zako Jehova. Daudi anasema, nisamee e Bwana kwa wingi wa makosa yangu na dhambi zangu, kwa wingi wa fadhili zako nihurumie Bwana. Anasema kwamba mimi ni mwenye dhambi toka ningali tumboni mwa mama yangu.
Nimezaliwa katika hatia.
Yesu asante, oh Yesu asante, oh Ramasi, oh Yesu asante, Yesu asante, oh Yesu Erikarikai, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, unaitwa amani, unaitwa amani, umeniponya dhambi.
Yero sheterabasa. Baba, mimi na rehema zako, mimi na rehema zako Bwana, mimi na rehema zako Bwana. Damu yako kapenye Jehova, damu yako kaoperate, damu yako kaoperate Bwana, kila uchafu uliotawala ndani ya maisha yetu, kila uchafu uliotawala ndani ya maisha yetu Baba, takasa Jehova, safisha Bwana majeshi, safisha Bwana, damu yako kanene mema, damu yako inene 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 mema Bwana, ipate kutakasa, ipate kusafisha, ipate kutakasa, ipate kusafisha.
Oh Yesu, Yesu Yesu
Damu yako inene mema, inene mema Bwana, inene mema Jehova, ipate kutuosha, ipate kutuosha, ipate kutuosha. E Yesu Kristo, e Bwana majeshi, tutakase Bwana, tusafishe Jehova, tutakase Bwana, tusafishe Jehova. Takasa ibada hii, takasa ibada hii, takasa ibada hii, takasa ibada hii, takasa Jehova Jire, kila mashambulizi, kila roho za giza, kila roho za kichawi, kila Jehova Jire, kila roho za maajenti, kila roho za giza. Baba safisha Bwana, nenda ukasafisha Jehova, safisha Bwana, safisha Jehova, safisha Jehova. Damu yako katawale Bwana, damu yako itawale, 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 ipate kutuosha Bwana na kututakasa Jehova, ipate kutakasa Bwana, ipate kutakasa Jehova, ipate kutakasa Bwana. Tutakase Jehova, tusafishe Bwana, tusafishe Bwana kwa rehema zako Yesu Kristo, Bwana majeshi, mtakatifu wa mbingu na dunia. Rehema zako ni za milele Bwana. Yafute majina yetu Yesu Kristo katika vitabu vya hukumu Bwana, bali ukaiandike Kristo katika vitabu vya uzima milele. Baba, sisi ni wanao, tumerejea tena, tuko mbele zako Bwana, turejeshe tena Yesu, turejeshe tena Jehova. Na kuomba Bwana majeshi, usistiri uso wako ili usitutazame Bwana, bali Bwana geuke ututazame, ututazame Bwana. Haleluya, haleluya, ututazame Jehova, tutazame Bwana, tuonekanikie Yesu Kristo, tuko mbele zako Bwana. Maombi yetu yasiwe kelele Jehova katika asubuhi ya leo, maombi yetu yasiwe kelele Bwana katika asubuhi ya leo, maombi yetu yasiwe kelele Bwana katika asubuhi ya leo, ibada yetu isiwe kelele Jehova katika asubuhi ya leo, bali ukajidhihirishe Jehova na kujitukuza, ukajidhihirishe Jehova na kujitukuza Bwana Yesu Kristo. Tuondolee kila vizuizi vya kila aina ya dhambi, vya kila aina ya machafuko Bwana, tusamehe, turehemu Bwana. Tunajua tumekukosea, tunajua tumekuasi, tunajua tumekuuzi, tunakuwa wagaidi na wakatili Bwana, wa binafsi, tunapinga neno lako, tunakejeli neno lako, tunadharau neno lako. Ewe ni mwingi wa rehema, rilo saya antelias. Haleluya. Bwana majeshi mtakatifu Yesu, tutakase Bwana mtakatifu watakatifu. Asante Shaddai Adonai, rehema zako ni za milele Bwana. Operate Yesu Kristo, damu yako ipite kila mahali, katika kila nafsi mahali hapa, damu yako ipite kila mahali, damu yako operate kila mahali, katika kila nafsi e Bwana, upate kutuosha na kutakasa. Takasa mawazo na fikra, takasa mawazo na fikra, takasa hisia potofu kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti, Bwana majeshi mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Ndio watu wa Mungu, Mungu ni mwaminifu sana. Kwa wakati na muda huu nataka tukalike nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Utasoma pamoja na mimi katika Biblia yako kitabu cha Luka, cha Yohana 16 sura ya 16 kuanzia mstari wa 7. Huo tu mstari wa 7 na unatosha. Haleluya. Ndio. Haleluya. Haleluya. Neno la Bwana linasema, nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi atakuja kwenu, lakini nikienda basi nitamtuma kwenu. Yes, mstari wa 8, naye nitamtuma kwenu, naye Atakapokuja atawashuhudieni walimwengu kwamba wamekosea kuhusu dhambi, uadilifu na hukumu, yani ya Mungu. 9. Wamekosea kuhusu dhambi kwa sababu hawaniamini, Yes. Kwa Yesu anasema kwamba ni afadhali yeye aondoke ili apate kumtuma msaidizi kwetu, na huyo msaidizi atakapokuja ndipo atakapotufunulia mambo ambayo hatuyajui. Haleluya. Ambayo hatuyajui. Kwa Roho Mtakatifu atakapokuja kuja kututhibitishia yale mambo tusiyojua katika yale yaliyomo sirini. Ndio kwa maana yule mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ni vigumu sana kuyajua yale ambayo yaliyomo sirini. Lakini sisi tunaambiwa kwamba atakapoondoka kwa atatuthibitishia na kutufunulia yale yaliyomo sirini. Ngoja nisome katika Biblia. Lakini mimi nawaambieni iliyo kweli, yafaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa hiyo inambidi yeye apate kuondoka, na atakapoondoka ndipo yule Roho Mtakatifu atakuja ili apate kututhibitishia, yani atathibitishia ulimwengu kuhusu habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa hiyo dhambi, haki na hukumu. Kwa hiyo ndo kwa maana tupo katika dunia leo, usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi kutambua dhambi ni nini, haki ni nini na hukumu ni nini. Kwa sababu hayo yote kwako yatakuwa ni sawa. Kwa utakapofanya dhambi wewe unaona ni kawaida, kwa utakapomhukumu mwenzio unaona ni kawaida, na usipotenda haki wewe kwako unaona ni kawaida. Kwa lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu anatuwezesha sisi tupate kujua na kufahamu kuhusu yale ambayo tusiyoweza kuyapambanua wenyewe. Amen. Kwa tukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatuwezesha tupate kutambua habari ya nini? Ya hukumu. Tupate kujua uadilifu, tupate kujua haki, tupate kujua nini na dhambi. Kwa hiyo inabidi tumwalike Roho Mtakatifu, kwa sababu usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako huwezi ukashuhudiwa kama jambo ulilofanya jana ilikuwa ni kosa, kwa sababu wewe kwako unaona ni sawa. Kwa wakati ulipomkosea mtu au wakati ulipotenda dhambi, kwako ulichukulia ni kawaida, kwa sababu yule roho wa kukwambia kwamba umefanya kosa hayumo ndani yako. Yes, hayumo ndani yako. Kwa hiyo mtu ambaye hana Roho Mtakatifu maana kwamba anakosa hofu ya Mungu, maana kwamba ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo ukikosa Roho Mtakatifu, kifupi chake ni kwamba una hofu ya Mungu, kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu unaogopa kuvunja sheria ya nani? Ya Mungu. Ndio kwa maana tuambia tutaijua haki. Kwa hiyo ukijua haki uweze kuivunja haki. Sawa. Mungu ametuambia tusifanye dhambi. Kwa haki ya Mungu ni kutokufanya nini? Kutokufanya dhambi. Kwa usipokuwa na haki ya Mungu ndani yako, basi wewe utatenda dhambi. Sawa. Kwa inatubidi tumwalike Roho Mtakatifu ili apate kutusaidia. Yamkini yapo mambo ambayo tumeyafanya sometimes mpaka tunayasahau, au yameshakuwa sehemu ya maisha yetu, au imeshakuwa kama nguo au chakula, kwa sababu tunaamuka katika ile jambo inakuwa sehemu ya maisha yetu kila siku, kwa sababu tunaishi dhambi kila siku. Lakini sio lengo la Mungu tuishi dhambi. Umeona? Sio lengo la Mungu tuishi dhambi. Ndio kwa maana yeye baada ya kuondoka akasema siwezi kuwaacha yatima, bali nitamtuma huyo msaidizi aje kwenu ili apate kuwafunulia yale mengine ambayo huenda mimi sikufanyaje, sikuwaambieni. Yes, ambayo ndio haya sasa tunafunuliwa leo hii kuhusu dhambi, kuhusu machafuko ambayo Mungu asifanyaje, asiyopenda. Kwa tutapoalika Roho Mtakatifu, tumwambie Bwana apate kutuwezesha. Amen. Apate kutuwezesha. Roho Mtakatifu atuwezeshe, kwa sababu kwa akili zetu wenyewe hatuwezi. Kwa akili zetu hatuwezi. Kwa tumwalike Roho Mtakatifu apate kutufunulia yale yaliyomo sirini. Haleluya. Bwana tuwe sana. Hiyo Yohana 14 mstari wa 15 ambayo inasema, mkinipenda Mtazishika amri zangu. Sawa, mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba naye atawapeni msaidizi mwingine. Sawa, atakayekaa nanyi milele. Sawa, yeye ni Roho wa kweli. Ulimwengu hauwezi kumuona au kumpokea kwa sababu hauwezi kumuona. Umeona? Kwa anatuambia sisi tukimpenda yeye Mungu. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, unajua watu wengi wana ile kawaida ya kutaja jina la Bwana, sawa, kwa midomo. Kwa midomo. Bwana anasema hivi, watu hawa uniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao ipo mbali nami. Sawa? Kwa kuna wakati watu ambao mtu analala katika dhambi, anaamka katika dhambi, alafu asubuhi anataja Mungu, anamuomba Mungu. Tulikuwa unasikia mchawi ameenda kwa ametoka kuroga, anaomba Mungu. Mwizi ametoka kuiba, anaomba Mungu. Mzinzi ametoka kuzini, anaomba Mungu. Mfilaji ametoka kufilwa huko, anaomba Mungu. Kwa sababu gani? Anaishi katika hali ya dhambi. Kwa hiyo hamuombi Mungu, mbali anamtaja kwa kinywa chake. Kwa anasema ukinipenda mimi utafanyaje? Utazishika amri zangu. Kwa kumpenda Mungu ni kufanyaje? Ni kushika amri za nani? Za Mungu. Kwa hiyo inatubidi tushike amri za Mungu ndipo tunampenda Mungu. Amen. Kwa usiposhika amri za Mungu, basi jua wewe Mungu hayupo na wewe, kwa sababu utakuwa unamtaja kwa kinywa chako, sawa, lakini Mungu yupo mbali na wewe. Kwa hili tupate kumpenda Bwana, tutakapoalika Roho Mtakatifu atuwezeshe. Umeona? Anasema tukimpenda yeye, sawa, na yeye atamuomba Baba yake. Umeona? Ambaye atatutumia msaidizi ambaye ndiye huyo Roho tuliyemsoma katika nini? Katika 16, 16. Yes. Ambaye ndiye huyo Roho atakaa kwetu, azidi kutuwezesha. Kwa wale wote ambao wanaoishi katika hali ambayo kutompendeza Mwenyezi Mungu, huyo Roho kuwaonya yupo ndani yao. Yes. Na mimi nakumbuka kuna hali ambayo nilikuwa niipitiaga, unafanya kosa, lakini ile kosa wala usikii hali ya kujutia, wala usikii hukumu ndani yako. Kwa hiyo unaona mbona ni kawaida. Yaani unalifanya ile jambo lile kosa kuwa sema nini? Sehemu ya maisha yako. Lakini sio sehemu ya maisha yako kwa sababu haimpendezi Mwenyezi Mungu. Umeona? Maana kwamba usipomtii Mungu, maana kwamba usipompenda Mungu, utampenda nani? Utampenda shetani, kwa sababu tuna watu wawili tu. Kwa usipoenda upande wa Mungu, unaenda upande wa nani? Wa shetani. Kwa ndio kwa maana hata makanisa ya leo mengi wana dhambi makanisani, wanategemea wanamuomba Mungu, kumbe wamuombe Mungu, kwa sababu Mungu hayupo tena nini ndani yao. Amen. Kwa yule anaishi na Mungu na anayemuomba Mungu wa kweli, anakaa na neno la Mungu ndani yake. Kwa anaishika sheria, analishika neno, kwa atashika amri, atamheshimu Mwenyezi Mungu. Huyo ndiye anayefanyaje? Anayempenda Mungu. Amen. Kwa tutalika Roho Mtakatifu, tumwambie atuwezeshe. Yes, atuwezeshe. Mwambie Roho Mtakatifu apenye kila mahali ambapo pana madhaifu, pana takataka za kila aina. Mwambie Roho Mtakatifu, yes, Roho Mtakatifu apite kila eneo, kwa sababu yeye anaona na yeye anajua moyo kila mmoja na mwingine. Kwa tumwambie Bwana atuwezeshe tupate kulitii neno lake, tupate kushika amri zake, tupate kutembea na sawa sana yeye anafanyaje anavyotaka. Yes. Kwa ni jambo la kuzingatia sana. Tutamwomba Bwana atuwezeshe. Tutaimba wimbo azeni, tutaomba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kawashukia kama maji ya Mwokozi. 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 Haleluya. Samahani, kama mnaweza mkapata vitambaa, wala kama mnaweza kupata vitambaa mnaweza kuvifunga kichwani. Roho Mtakatifu kawashukia kama maji ya Mwokozi. Roho Mtakatifu kawashukia kama maji ya Mwokozi. Roho Mtakatifu kawashukia Kama ahadi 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 ya Mwokozi. Roho Mtakatifu ikawashukia kama ahadi ya Mwokozi. Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi. Ushuke Roho ya Bwana, ushuke utujaze furaha. Ushuke, haleluya, Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Ushuke, haleluya, Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi. Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi. Roho Mtakatifu ikawashukia kama ahadi ya Mwokozi. Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi. Roho Mtakatifu ikawashukia kama ahadi ya Mwokozi. Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi. Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Ndiyo, karibu kwa maombi. Jehova Jireh, Jehova, haleluya, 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 haleluya. Rilo sailai, adai asi, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Roshe tirinta lianta sia. Roho Mtakatifu Bwana majeshi Yesu Kristo Nazareti. Rosha tamayante kamarito shetiria basai kamayanto sa. Bwana umesema ya kufa wewe ondoke Bwana, ili upate kumtuma msaidizi kwetu, apate kutufunulia Jehova Jireh kwenye swala uadilifu, dhambi, haki na hukumu. E Bwana, tuwezeshe Jehova Shama. Haleluya. Rilo saika anteli ananto shata balianta ikalia si rebobosa tashata malianto sikalia wasia antaya manyonta shiko basa taikabalianto saikabashea. Roho Mtakatifu Bwana ziri katibitika Bwana. Roho Mtakatifu tibitika Jehova, Thibitika Bwana majeshi, thibitika Jehova, zikathibitika mali hapa Bwana majeshi, Holy Spirit. Haleluya. Rako saiganteri antose kasha tamalianto sia babashea antaya malianto saiko saike aleko sai antaya malianto saira baba. Haleluya. Riko sai antaya malianto sai. Mungu mtakatifu, yes Lord, manifest Father antaiko laba si roshete. Holy Spirit antaiko saira bashita malianta ikamalia. Bwana zidi kathibitika mahali hapa e Bwana. Baba tuwezeshe Jehova, tutawale e Bwana, sisi ni wadhaifu, hatuna nguvu Bwana. Riko sairo shete manto saikaya antaya malianto sheke babasi anta baba kaya raiko sake riko shata maliante ka Jehova Rafa anto saikaya it is your name. Raiko shete manto saika babasia rakashe manta. Haleluya. Bwana mtakatifu, Bwana majeshi, tuwezeshe Bwana majeshi, tuwezeshe tupate kukupenda Bwana. Umesema tukikupenda wewe tutazishika sheria zako, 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 tukikupenda wewe tutazishika sheria zako. Bwana wa majeshi, ndipo tamwambia Bwana apate kututumia msaidizi atakaye pamoja nasi hata milele Bwana. Rakata shata malianto saya regete shete malianta ikababashea robata saiko seria malianto sia Roho Mtakatifu lo shete la vosa ikabalianto rashata bazigo sete ikabalia saya nanto saiko shete malianta ikababasaya. Holy Spirit antaiko lea sikashata. Holy Spirit antaikabasiko shete. Holy Spirit liko saira shata malianta. Holy Spirit aikosa ikabo shete. Father, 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 manifest Lord. Baba gusa Jehova, nenda ukaoperate kwa kila mmoja mwingine mahali hapa. Gusa moyo, gusa mishipa, gusa mifupa, gusa maji, gusa roho. Rakata shata malianto sekea rai roshe dekai losea rata shata malianto ikariabosia rakote siko shete rebosa antaya malianto sikaya. Manifest Lord, nenda upenye Bwana, kwanza kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Rakata shito bosa ikabarianta rakata siko shete malianta laiko sia ikolianta. Manifest Lord, yes Lord. Ale iko saiko asa. Yes Lord, yes Father, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Antaya wilsa. Manifest Lord, manifest Lord. Operate my Lord iko shata. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, manifest Lord, manifest Father, manifest Lord. Riko shata maliante kabaria babasia. Baba ziri katibitika Bwana, tawala mali hapa. Yes Lord, yes, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Roho Mtakatifu ndiyo Bwana. Baba ziri katibitika mahali hapa. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Riko shata malianto saika babasia. Antaya malianto kaisha de babasaya. Rekete shita malianto ikamalia. Holy Spirit, manifest Lord. Roho Mtakatifu Bwana. Tawala Bwana, tawala Jehova, tawala Bwana, tawala Jehova. Ripe pe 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 pe, ripe pe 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 pe, ripe pe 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 pe, rekete shete manto ya malianto, antaya malianta sika babashia. Holy Spirit, Simba kabila ya Yuda, Roho Mtakatifu Bwana, zikathibitika Jehova, zikathibitika Jehova. Tawala watu wako Bwana, tawala, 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 tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Yesu. Rikete roshete maliante ikamalia, raipa pepero shete rabosa, antaya malianto kairiba basia, mani mene rosa keshete malianta. Manifest Lord. Baba gusa, gusa Jehova, gusa. Ndio operate, operate Lord, operate Bwana, operate Yesu, operate. Roho Mtakatifu operate, Roho Mtakatifu operate, Roho Mtakatifu tawala mahali hapa, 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 tawala Nyumba hii Bwana, naona nyumba hii haitoshi tena, naona nyumba hii haitoshi tena. Rike shete malianto saikababasia antaya malianto sia babashia. Roho Mtakatifu, mimina nguvu zako Bwana, jaza kila mmoja mwingine, jaza kila mmoja na mwingine. Naona mahali hapo patoshi tena. Riko saire boshea antaya malianto sayabaka. Naona nguvu za Bwana, naona nguvu za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Rakata shata baba. Yes Lord, yes Father. Yes Lord, yes Father. Yes Lord, yes Father. Yes Lord, yes Father. Bwana majeshi, Bwana majeshi, Bwana majeshi, Bwana majeshi, Bwana majeshi. Roho Mtakatifu Bwana, hudumia Bwana, hudumia, hudumia Bwana, hudumia, hudumia Yesu. Riko shaya, raike sairabasia, rashata malianto saika baba, rakata shata malianto, rikete siara babashia, ripe pe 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 pe, ripe pe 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 pe, ripe pe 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 pe, ripe pe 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 pe, raiko saira bokosa, raikosa, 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 riko shete monta ya malianta, ekosa, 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 rakata baba baba, rekete shete molionta sabawasi, antaya malianto saiko shete malianta, ripe pe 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 pe, haleluya, raiko saira malianta. Roho Mtakatifu tawala Bwana, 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 tawala mahali hapa Yesu, tawala mahali hapa Jehova, tawala kila eneo, tawala kila mazingira, tawala kila roho, tawala kila roho. Naomba ukapenye Bwana, penya Yesu, penya Jehova, penya Yesu, penya Jehova, penya Bwana, penya Yesu, penya Jehova, penya Bwana, penya Yesu, penya Bwana, kila hali, kila mahali, penya Bwana, kila mahali, penya Bwana, kila mahali, penya Bwana, kila mahali, penya Bwana. Yes, katika mfumo wa maji Bwana, nenda kaupenye, nenda kaoperate katika mfumo wa maji Jehova, kaoperate mfumo wa damu, kaoperate mfumo wa maji, kaoperate mfumo wa mifupa, kaoperate ndani ya mwili mzima, operate rosa yaba antaya losa riko sai rabashia anta lika sai kashete malianta raike sai koshete malianta rike sai kabasi antasha raiko sai maliante kababasi. Yes Lord, gusa Bwana, tawala Jehova, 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 gusa Bwana, tawala Jehova. Roho Mtakatifu Bwana, tuwezeshe Jehova, Roho Mtakatifu Yesu, ripe pe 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 pe, ripe pe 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 pe, yes Lord, re alaigusa, yes Father, yes Father, hallelujah. Hey, riko sai, hallelujah, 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 hallelujah. Raika sata shata malianto saika. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Tawala mahali hapa Yesu, tawala mahali hapa Jehova, tutie nguvu Yesu, aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, mwenye wasiwasi, mwenye uoga, mwenye mashaka, e Bwana majeshi, rika sata blante sia, nendo kadhibitike Bwana, nendo kagange mioyo, nendo kaibituke, nendo kazirike, jiinue Bwana, jithibitishe Bwana, jidhihirishe Yesu. Onekana Bwana majeshi, onekana Jehova, raika sare babasie. Holy Spirit, manifest Lord. Bwana Mtakatifu, damu yako ya bei Bwana, Roho Mtakatifu, zikathibitika Bwana, Roho Mtakatifu, haleluya, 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 haleluya. Rekete sata baba shete ya mantaya, leketa shata malianto sekawa, hudumia Bwana rikata shete ya bosa, hudumia Bwana ripo shete ya balasia. Holy Spirit manifest Lord, a King for King, rashete malianta, Mtakatifu Bwana majeshi Yesu Kristo, mfalme njoo wafalme Bwana, Simba wa kabila la Yuda, ni wewe mtakatifu wa watakatifu, jina lako kuna liita niko ambaye niko wewe leo jana hata milele Bwana, hakuna riko saida babasia. Nani Jehova awezaye kupinga? Ni nani anayeweza kupinga jina lako we Bwana? Nani anayeweza kupinga kauli lako we Bwana? Ukisema nafungua, nani awezaye kupinga? Ukisema nafunga, nani awezaye kupinga? Ukisema nabariki, nani awezaye kufunga? Ukisema naokoa, nani awezaye kupinga? Riko shete ya basaya, hayupo Bwana, yupo.
Rika shata malianta zikathibitika Bwana, zikathibitika Jehova, zikathibitika Jehova. Bwana tawala mahali hapa Bwana, tawala mahali hapa Jehova, tawala mahali hapa Jehova, tawala mahali hapa Jehova, tawala Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala mahali hapa Yesu, tawala mahali hapa Yesu Kristo. Baba tawala Bwana, tawala Bwana, shuka utuhudumie, shuka utuhudumie Bwana. Roho Mtakatifu, ripe pe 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 rashata maliante karia baosia neta malianto saikoshea ripe pe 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 pe. Haleluya, roshe deramanta ya malianto antaya makaise tabashia rila sia ntila bakoya. Onekana Bwana, onekana Yesu, zilikathibitika Jehova Shama, tutie nguvu tena, tuimarishe tena, tupe mwanzo mpya, tupe hatua mpya, tupe mwelekeo Bwana, tuonyeshe njia, tuonyeshe mwelekeo. Raya baba, haleluya Bwana, haleluya, haleluya mtakatifu Bwana, haleluya mtakatifu Bwana, tupe njia Bwana, zilikathibitika Yesu, simama mahali hapa Bwana, thibitika Jehova, haleluya mtakatifu watakatifu, haleluya Yesu Kristo Nazareti. Asante Roho Mtakatifu Bwana, asante Yesu Kristo Nazareti, asante Mungu Mtakatifu, asante Jehova Shama, asante Jehova Tao, asante Adonai, asante Alfa na Omega, asante kwa uwepo wako Bwana, asante kwa nguvu zako Yesu Kristo, asante kwa uwezo wako ajabu Bwana, asante Mtakatifu watakatifu, uketie mahali pa juu patakatifu patakatifu Bwana, mahali unapoketi Yesu Kristo, hata ukisema ushuke leo, hakuna mtu awezaye kupanda na kukaa ukapo wewe, ni wewe peke yako Jehova ndiye ukae hapo Yesu. Inamaanisha utukufu wako Bwana wadumu milele na milele. Rilo saiko leanta taila sia, haleluya, rilo sa raiko sheterianta ala kila sia ntaika. Haleluya Bwana mtakatifu Yesu, zidi kathibitika Bwana kwa neema takatifu wako Yesu. Tunashukuru neema utakatifu wa jina lako Bwana. Ubarikiwe na uishi milele Yesu Kristo. Haleluya Bwana, haleluya. Asante kwa upendo wako Bwana majeshi. Asante kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Asante kwa utakatifu wako Yesu. Tunashukuru jina lako Bwana. Tuko mbele zako Yesu Kristo. Utukamilishe Bwana. Utuongezee nguvu zako Yesu. Utupe mwanzo mpya na hatua mpya. Fungua njia iliyofungwa Bwana. Fungua macho yaliyofungwa Yesu Kristo. Fungua masikio yaliyofungwa Yesu Kristo. Fungua mikono iliyofungwa Yesu Kristo. Fungua miguu iliyofungwa Yesu Kristo. Fungua hatima iliyofungwa Yesu Kristo. Kwa jina lako Yesu Kristo. Bwana, tunateketeza na kubomoa Bwana kile madhabahu kwa jina lako Yesu Kristo. Bwana, tunateketeza na kubomoa Bwana kila roho la kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana mtakatifu Yesu Kristo, yamkini walitujia Bwana kwa matambiko, kwa nguvu za kichawi, za kishirikina, za mikakati za ukoo na mikataba Bwana Yesu Kristo, na sadaka za kuteketezwa za matambiko mbalimbali Bwana. Sisi tunawajia kwa jina lako Bwana majeshi lipitalo majina yote, kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti, kila kilichoshikiliwa ikachiwe Bwana, huduma, karama, afya, mafanikio na maendeleo, uchumi Bwana, kila kitu ikachiwe Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti. Raiko shata mariante kaira babasia. Mungu mtakatifu, e Bwana majeshi Yesu Kristo, unasema adui zetu watakuja kwa njia moja Bwana, na utawasambaratisha kwa njia saba, na ikawe hivyo katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Kwa neema mtakatifu wa jina lako Bwana, tunashukuru jina lako Yesu Kristo. Kila atakayesubutu Bwana kujaribu e Bwana, hakuijinua jama za haya, hakuijinua ndio watoto wako hawa Bwana, akutane nao Yesu Kristo, iwe usiku au mchana Bwana, iwe jua au mvua, Kristo akutane nao Jehova, akutane na upanga ulao na upanga wa moto Jehova Jire, ukatike ukatao pande zote mbili, kwa jina lako rilo sarante antaya la basia. Asante Yesu Kristo Nazareti, Bwana majeshi, Mungu mtakatifu wa mbingu na dunia, Yesu Kristo. Asante, asante Yesu, asante Bwana. Tunashukuru jina lako Bwana majeshi. Haleluya. Raiko saya. Amen, amen. Haleluya. Bwana wetu mwema. Haleluya. Ya. Kabla tuingie kwenye neno, naomba wimbo wa kusifu, azeni tuingie kwenye maabudu. Yote najua wimbo wote. Tumsifu Bwana. Tumsifu Bwana. Si mnajua kumsifu Bwana? Wewe tumsifu Bwana. Bwana anapendezwa na sifa sana. Na katika sifa mna siri kubwa sana.
Baada ya sifa tutamwabudu. Umeona eh? Yeah, neno lake linasema katika kitabu cha Zaburi 150 ya kwamba msifuni Mwenyezi Mungu, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika mbingu zake kuu, msifuni kwa sababu ya matendo yake makuu. Haleluya. Msifuni kwa ajili ya utukufu wake mkuu, msifuni kwa ulio wa tarumbeta, msifuni kwa zenze na kinumbi, msifuni kwa ngome na kucheza au kwa ngoma na kucheza, msifuni kwa filimbi na banjo ya kitaa. Yes, msifuni kwa kupiga matoazi, msifuni kwa matoazi ya sauti kubwa. Kila kiumbe hai kimsifu Mwenyezi Mungu. Amen. Kila kiumbe hai. Sasa sisi ni viumbe hai. Kwa hiyo inabidi tufanyaje? Tumsifu Bwana. Amen. Kwa yote tuma wimbo hapo tumsifu Bwana. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msifu Mungu.
Amen.
Shukrani tu. Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo alinitafuta.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari,
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo alinitafuta.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari,
Iyo iyo
iyo Kalvari, iyo iyo Kalvari, iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari,
iyo iyo iyo
iyo iyo Kalvari, iyo iyo Kalvari, iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo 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 iyo
Iyo
iyo iyo iyo
iyo Kalvari, iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari,
iyo iyo iyo
iyo iyo Kalvari, iyo iyo Kalvari, iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari. Haleluya. Basi taimba wimbo wa kuabudu. Unaweza, anaweza.
Anaweza, anaweza Jehova. Anaweza, anaweza, anaweza Jehova. Imbe anaweza, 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 anaweza Jehova. Anaweza, anaweza, anaweza Jehova. Ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi wa mbingu. Ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi wa mbingu. Imbe ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi wa mbingu. Ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi wa mbingu. Anaweza, anaweza, anaweza Jehova. Anaweza, anaweza, anaweza Jehova. Imbe anaweza, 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 anaweza Jehova. Anaweza, anaweza, anaweza Jehova. Ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi wa mbingu. Ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi wa mbingu. Imbe ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi wa mbingu. Ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi wa mbingu. Ndiyo, tuingie kwenye mabudu. Bwana wa majeshi Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Jireh, Jehova Shama, Jehova Tawab Adonai. Mungu unastahili kuabudiwa na kupewa sifa na shukrani, Jehova Jireh, Jehova Nisi. Bwana, kwa wakati na muda wa Yesu Kristo umekuja mbele zako e Bwana. Neno lako linasema ni wakati wa abudu halisi watakaoabudu katika roho na kweli. Bwana, tumekuja mbele zako Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, na sisi tupate kuabudu katika roho na kweli. Bwana Jehova Jireh, tunaabudu jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine Bwana. Haja tutangaze mataifa yote waje waone ukuu wa jina lako Yesu. Enyi watu wa mataifa, njooni muone utukufu na ukuu wa Bwana wetu wa majeshi, kwa makuu anayotutendea, kwa utukufu wake anatujalia. Riko saya babasiro shete ya mariante kaya. Bwana, naabudu jina lako Yesu. Baba, naabudu jina lako Jehova, naabudu jina lako Bwana wa majeshi, naabudu jina lako Yesu Kristo, naabudu jina lako Jehova Jireh, naabudu jina lako Jehova Shama, naabudu jina lako Jehova Tawa. Nakushukuru Bwana Yesu, naabudu jina lako Yesu. Riko sara babasia, isingekuwa wewe Bwana tungekuwa wapi? Isingekuwa wewe tungekuwa wapi Jehova? Isingekuwa tungeitwa kina nani? Riglo siko sarabosa ataya mayando saikoshaya riko sarabosa tamayando saya. My Lord, my Father, my Jesus Christ. Baba, naabudu jina lako Yesu. Baba, naabudu jina lako Jehova, naabudu jina lako Yesu. Nakushukuru kwa upendo wako Bwana, asante kwa fadhili zako Bwana. Tazama familia hii Jehova, ulitenganisha kama wiki kadhaa, umetukutanisha tena leo, lakini wapo watu ambao walilala ndugu zao kitanda kimoja, lakini leo wapo nao tena, lakini si umetujalia tumepata kuonana tena. Ni Nchi mpaka utulinda na kututetea Bwana.
Asante kwa sababu Mungu kuna mahali umetupeleka. Asante kwa sababu wewe unayejua kesho yetu.
Yesu Kristo Nazareti.
Hakuna anayeweza
Asante kwa sababu Baba tunakubariki.
Bwana, nashukuru jina lako Bwana. Bwana, abudu jina lako Jehova.
Mungu, asante kwa sababu umekuwa baraka kwenye maisha yetu.
Abudu jina lako Bwana.
Mungu, asante kwa sababu mfalme wa amani umekuwa majeshi.
Naabudu jina lako Yesu.
Mungu, ulijua ya kwamba mwaka huu Mungu na mwezi huu na siku ya leo na tarehe ya leo Mungu ya kwamba tutakuwa wote hapa kumtukuza tena mfalme.
Wewe ni mkuu Bwana. Wewe ni mkuu Bwana majeshi. Wewe ni mkuu Bwana majeshi. Wewe ni mkuu Bwana majeshi.
Yumkini wawezekana tukujua, lakini wewe Mungu mbinguni.
Matendo yako ni ajabu. Nani awezaye kuelewa unachokifanya wewe? Rilo sareke teshete rosa tababakaya.
Tunakushukuru kwa sababu ya mtayari uliweka ndani yake. Nakushukuru kwa sababu Mungu wa mbinguni kwa uaminifu ulioweka ndani yake.
Rabashata maliando sekebo saida babashea.
Yesu, ninakushukuru kwa ajili yake Mwokozi.
Antaya maliando saiko saida babashe. My Lord, my Lord, my Father.
Asante kwa ajili ya ulionipa.
Matendo yako ni makuu na ajabu.
Asante Mungu kwa mkusanyiko ulionipa.
Nani angelijua tungelikutana mahali hapa?
Asante mfalme wa amani Mungu wa majeshi.
Nani angelijua tungelikutana wazima mahali hapa?
Nakushukuru Mungu Baba yangu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya Bwana.
Nani angelijua ungetupa uhai na uzima?
Asante kwa sababu wewe ni mfalme wa amani. Asante Mungu wa mbingu na nchi.
Rila siko sarawo. Mungu mtakatifu Bwana, nashukuru jina lako Yesu, nabariki jina lako Jehova, unastahili kuabudiwa na kupewa sifa na shukrani.
Nakushukuru Baba yangu kwa ajili yake. Yesu, mpiganie, dhihirika kwake tena Na niko mahali hapa kwa kusudi lako na kusudi lako Ninakushukuru Mungu wa yangu.
Nashukuru utukufu wako Bwana kwa yale yote unayofanya Jehova.
Asante hata kwa ajili ya roho Mtakatifu.
Kwetu ni matendo unatushangaza Bwana, kwetu ni miujiza, kwetu ni miujiza, kwetu ni surprise, kwetu ni surprise Bwana, kwetu ni surprise Jehova, kwetu ni surprise Bwana majeshi, kwetu ni surprise Bwana majeshi, kwetu ni surprise Bwana majeshi.
Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya pendo lako. Mungu, endelea kumpa ufahamu. Mungu, endelea kumpa katika mawazo. Endelea kumpa katika kusita sita. Msaidie Baba yangu, mpe neema yako Bwana, mpe utayari Bwana, mpe hatua mpya Bwana, mpe mwanzo mpya Mwokozi.
Nakushukuru Bwana, umelinda familia zetu, umelinda watoto, umelinda baba, umelinda mama, umelinda kaka, umelinda dada, umelinda mdogo, umelinda mtoto.
Yesu, asante Mfalme, nakushukuru hata kwa ajili ya Yesu Jibu. Asante kwa ajili ya Yesu Jibu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana, popote walipo Mfalme, nakushukuru kwa ajili yao na kuinua kwa ajili ya ukuu wako.
Rika saikosa. Bwana majeshi Yesu Kristo Bwana, nashukuru jina lako na upendo wako Bwana.
Nasema asante Mfalme wa mbinguni, asante Baba yangu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao ni baraka kwenye maisha yangu.
Bwana, nashukuru jina lako Yesu. Riko sarababa shete rebantaya. Hakika Bwana, nilipokuwa naumwa Jehova, niliacha kutumia dawa, nikasema unanitosheleza, utaniponya na kunitibu.
Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipenda upeo. Ndio maana Mungu umesema utaniinulia watu, unaniinulia watu wa kabila za watu.
Ndio kwa maana mpaka leo sinywi dawa tena, ni kwa sababu utukufu wako na sijapo mimi mzima.
Yesu, ninakushukuru, niseme nini mbele zako Baba?
Nashukuru jina lako Yesu. Riko sarababa she antaya malianto saika wasia.
Moyo wangu unajitosheka, moyo wangu unajitosheka, moyo wangu unatosheka.
Nilipokuwa katika dhambi, ukaniita mwanangu, njoo nitumikie.
Yesu, asante, asante Mfalme, asante Baba yangu, asante Mfalme, asante kwa sababu ya kila mmoja, asante kwa kila mmoja na kabila lake, asante kwa kila mmoja Mungu na nchi yake.
Nikasema Bwana asante, nakuja Yesu. Riko. Asante kwa upendo wako Bwana, asante kwa ukuu Yesu, asante kwa utakatifu wako Bwana, asante Yesu Kristo.
Asante Mungu mwenye nguvu, wabariki Mungu wa mbinguni, wabariki Baba yangu mbinguni.
Tunashukuru jina lako Bwana, tunabariki jina lako Yesu, tunabariki utakatifu wako Bwana kwa kutung'arisha mahali hapa, na kushukuru kwa ajili ya Kweli Jibu, kwa ajili ya watumishi wako mahali pale na wajakazi wako mahali pale Bwana majeshi, kwa ajili ya kiongozi wetu Mungu mtakatifu Bwana Yesu Kristo, Bwana majeshi, mtumishi Moses, nakushukuru kwa ajili yake Bwana, nakushukuru Yesu Kristo, nakushukuru Bwana majeshi, nabariki jina lako Yesu, nabariki jina lako Bwana.
Yesu, uliyetuunganisha ikafanyike baraka katikati yetu. Yesu, ifanyike baraka kwa watumishi wako, ikafanyike baraka kwa mfalme. Yesu, asante Baba, asante mfalme wa amani, asante Baba yangu, asante Baba wa baba, asante Mungu usiyeshindwa. Asante Mwokozi, nakutukuza Bwana, nakutukuza kwa ajili ya kutenda kazi, nakutukuza kwa ajili ya kutenda kazi wa mahali hapa.
Uhimidiwe na ushimiliwe Yesu, uhimidiwe na ushimiliwe Bwana.
Yesu, uinuliwe Bwana, wape hekima Mwokozi, wape ufahamu Mfalme.
Tulipanda vyombo vya moto, tulinunua vyakula tusiojua vilikotoka, tulikunywa maji ambayo yanatoka wapi Baba Yesu Kristo, lakini ulitulinda na kila hila, ulitulinda na kila hila, ulituepusha na kila hila, kila laana ilikuwa na uwezo juu yetu, kila magonjwa na mateso, kila roho ya vifo, kila mashambulizi yalikaa kimya kwa jina lako Bwana.
Yesu, asante, watunze Bwana, wahifadhi Mwokozi, wabariki Mungu wangu, bariki kazi zao Bwana, wabariki Mwokozi. Asante kwa sababu wewe unalipa Baba yangu, wewe unalipa Mwokozi. Asante mfalme wa wafalme, wewe ni mwaminifu Bwana.
Asante Mtakatifu Yesu, tunashukuru jina lako Bwana, tunashukuru jina lako Yesu, tunaabudu jina lako Bwana, tunajuru jina lako Yesu.
Hakuna kinyonge kitakachosimama, hakuna cha adui kitakachofanikiwa, bali ni mapenzi yako Bwana. Katika muunganiko huu Bwana, yatasimama mapenzi yako, adui hatafanikiwa, adui hatafanikiwa katika jina la Yesu, bali peke yako Mfalme, mapenzi yako yatatimia Mwokozi.
Ni nani wa kupinga unaposema wewe? Nani wa kupinga Jehova unaposema wewe? Nani wa kupinga Yesu unaposema wewe? Riko shata malianta ikababasia rekete shete malianto saika babashaya antaya malianto saika babashe risa ikababasio roshete malianta.
Nakushukuru na kutukuza na kuinua Mungu wa majeshi. Asante kwa neema na kibali, asante kwa kibali chako Mfalme, asante kwa upendo wako Mfalme, asante Mungu wa majeshi, asante Mungu usiyeshindwa, asante Baba yangu, asante uliye Alfa na Omega, asante Mungu mwaminifu, asante Alfa na Omega, asante Adonai, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Mungu.
Nakushukuru Bwana Yesu riko saira babasi antaya malianto saika babashea. Nakushukuru Bwana, nakushukuru kwa yote maishani mwangu. Yapo ambayo sometimes nayaona ni madogo Bwana, lakini ni makuu kwa kumenifanyia Yesu. Wapo wengine ambao hawajapata hata madogo Yesu.
Yesu, asante, asante Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya ibada Bwana, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni kimbilio letu, wewe ni rafiki, wewe ni tegemeo langu, ni wewe pekee msingi wangu, ni wewe Baba yangu.
Nakushukuru kwa kila jambo Yesu, nakushukuru kwa kila jambo Yesu Kristo. Nakushukuru Bwana majeshi, nashukuru utakatifu wako Bwana, na kuabudu Bwana, na kuabudu. Unastahili kuabudiwa Bwana. Ni nani anastahili kuabudiwa? Nani anastahili kupewa sifa? Sifa na utukufu ikurejee mwenyewe Bwana. Sifa na utukufu ikurejee Yesu. Sifa na utukufu ikurejee wewe katika kiti cha enzi Bwana, mahali uketipo Juu
Asante Mfalme,
Asante Mungu usiyeshindwa.
palipojaa utukufu Bwana, wazee 24 Bwana wakiimba na kuabudu Yesu.
Yesu mwana kondoo wa Mungu. Asante Baba yangu, wewe ni mwaminifu Mfalme.
Riko sata baliante kaya etashata malianto saira babashea ekaina malianto sekata shete bosa riko sata babashete na malianto saya.
Oh Yesu, asante. Asante Adonai, asante El Shaddai, asante usiyeshindwa na jambo lolote.
Haleluya. Riko saila manterio saya bashea antaya malianto sekete shida babasaya rikete shete malianto sai babashi antaya malianto Lord bubo sarabakaya.
Asante Mungu mwenye nguvu, asante Alfa na Omega, asante Mungu mwaminifu, asante Baba yangu na rafiki yangu, asante kimbilio langu na msaada wangu.
My Father isiro shete na bananto antaya malianto saikabashe riko sata babashete na manonta antaya malianto saikashete rebosa rilo saiko saila antaya bakaya.
Ramatora maseke ribatoria. Yesu asante kila siku, mwanzo na mwisho ni wewe, Alfa na Omega ni wewe Baba.
My Lord my Father isoria babashe antaya malianto siko teshete bosea.
Oh Yesu asante rikasika Adonai ribatoria mosaya ramanda Jehova rikasiti ribatoria mosaka.
Asante riko shete na malianto saya babakaya rimalianto malianto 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 rilasia.
Asante kwa urejesho, asante kwa nguvu zako, asante kwa urejesho Baba yangu, asante kwa kuishi upya, asante Mwokozi Baba.
My Father ikosa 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 antaya maliko shete rebosa itabalianta. Bwana, tunashukuru jina lako mtakatifu Bwana, tunaabudu jina lako Yesu Kristo Nazareti. Tunasema sifa na shukrani vikurejee Bwana, tunasema sifa na shukrani vikurejee Bwana, tunasema asante mtakatifu wa watakatifu, tunasema asante Alfa na Omega, tunasema asante Yesu Kristo ishi milele Bwana majeshi Yesu Kristo Nazareti. Tunashukuru nguvu na utakatifu wa jina lako Bwana, tunaabudu jina lako Yesu Kristo Nazareti. Sifa zikurejee mwenyewe Bwana majeshi, sifa zikurejee Bwana majeshi, Mungu mtakatifu Bwana majeshi Yesu. Kuwepo mahali hapa si kwa nguvu zetu Bwana, bali kwa nguvu zako Yesu Kristo Nazareti. Mungu mtakatifu watakatifu Bwana majeshi. Maandiko yanasema wanadamu ni kitu gani mbele zako Bwana? Umesema kama unavyo udongo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo nyinyi wanadamu mlivyo mikononi mwangu. Unamaanisha kwamba uweza kutufanya vyote utakavyo, kutuangamiza, kutuacha hai, maamuzi yako. Rilo saiko shata manyante kabawasia. Adui zetu walipanga mipango na njama Jehova Jire, leo hii tusingekuwa hai, lakini ukasema hey, hawa ni wanangu wateule, nina kusudi lao, nina jambo lao. Rilo saira bosa rante rasia. Haleluya. Oh Bwana mtakatifu, tunashukuru jina lako Bwana. Tunaabudu upendo wako Yesu Kristo. Tunaabudu jina lako Bwana. Tunaabudu jina lako Yesu Kristo kwa wingi wa rehema na fadhili zako Yesu Kristo. Asante Bwana kwa upendo wako. Kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki Bwana, tunakushukuru Yesu Kristo. Tunashukuru jina lako Bwana majeshi. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya wafungwa. Tunashukuru Bwana Yesu Kristo Nazareti. Tunakuabudu kwa yote Bwana. Tunakuabudu kwa yote Jehova Shama. Tunakuabudu kwa yote Jehova Jireh. Asante Yesu Kristo Nazareti. Joshua Masha Elohim, mtakatifu wa mbingu na dunia. Tunabariki jina lako Yesu. Ubarikiwe Jehova na uhimidiwe Bwana. Uishi milele siku zote Yesu Kristo. Kama uishivyo Jehova katika kitabu cha enzi e Bwana. Tunabariki jina lako Yesu. Tunabariki jina lako mtakatifu Bwana. Tunabariki jina lako Yesu Kristo Nazareti. Uishi milele Bwana majeshi, uishi milele. Asante Jehova Jireh. Asante Jehova Nisi, asante Bwana. Asante Mungu mtakatifu wa Bwana. Nani anayestahili kuabudiwa Jehova zaidi yako Bwana? Jina gani kuu linastahili kutajwa Jehova vinywani mwetu? Mungu mtakatifu ni wewe Bwana majeshi. Nani mwenye uwezo wa kutenda matendo makuu kama wewe Bwana? Uliyepasua bahari ya Shamu e Bwana utakapita. Ni nani mwingine kama wewe Yesu Kristo aliwatoa wana Israeli katika nchi ya Misri? Mungu, ni nani mwingine kama wewe aliyedondosha ukuta wa Yeriko? Mungu, ni nani kama wewe Bwana? Vipofu wanaona kwa ajili yako Yesu Kristo. Viwete wanatembea kwa jina lako Bwana. Waliofungwa wanafunguliwa kwa jina lako Yesu Kristo. Mungu mtakatifu e Bwana, wenye ukoma wanatakasika rilo sa antaya manti iliyo saida babashia. Asante Yesu, tunaabudu jina lako kwa upendo wako Bwana. Asante kwa yote unayofanya maishani mwetu Yesu Kristo. Kwa yote tunayajua na yale tusiyojua Bwana. Haleluya, ni mengi unayofanya Yesu. Asante Yesu Kristo, asante Bwana. Asante Yesu, asante. Mtoto wa Mungu, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Haleluya. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Hebu kumbuka alikokutoa. Amekutoa wapi? Hata kama umetembea ukijivuta, hata kama ukitembea ukidondoka, lakini angalia ukubwa wake amekutoa wapi. Hata kama umetembea ukivutwa kwa kamba kama mbuzi, lakini mwangalie Bwana amekutoa wapi. Hata hiyo hali sio kwa sababu yako ya nguvu zako. Anasema ni yeye aliyefanya hivyo mpaka kulete mahali hapo ulipo. Bwana, nakumbuka ulikonitoa mbali ni Bwana, ni mbali Yesu, ni mbali Jehova, ni mbali, ni mbali Yesu, ni mbali, ni mbali Jehova. Asante Bwana, ni Bali Bwana, yote nimefanikisha kwa shida. Kusoma nimesoma kwa shida, kula nimekula kwa shida, kuvaa nimevaa kwa shida, kulala nimelala kwa shida, kazi nimefanya kwa shida, maisha yangu yote kwa shida. Lakini mkono wako uko pamoja nami Bwana. Ina maana usingekuwa upande wangu sijui ingekuwaje. Maana kwamba hali hiyo ingekuwa ngumu zaidi kuliko hiyo niliyoiona kama ni ngumu. Asante Yesu, asante Mtakatifu. Nashukuru upendo wako Bwana. Nashukuru utakatifu wako Yesu. Uishi milele Bwana. Uishi milele Jehova, haleluya. Hilo saka. Uishi milele Bwana majeshi Yesu. Uishi milele Bwana majeshi Yesu. Uishi milele Mtakatifu Bwana. Yabariki jina lako na upendo wako Bwana. Tuko mbele zako Yesu Kristo. Tuko mbele zako Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu Kristo Nazareti. Mungu, tulicho nacho, wapo watu ambao Jehova wanakitamani hata kidogo tulicho nacho Bwana. Wanakivuta kiwe cha kwao, lakini kwa sababu yako wewe Bwana unasema ni riziki yetu tuwe nayo. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru. Asante kwa upendo wako Bwana. Barikiwa na uishi milele Yesu Kristo. Tunaabudu jina lako Bwana majeshi. Asante, asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Jehova Jireh, Jehova Shammah, Jehova Tao. Asante Yesu Kristo na Nazareti. Haleluya. Asante. Haleluya. Asante Bwana. Amen, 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 watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naam, Bwana wetu ni mkubwa sana. Na Bwana ni mwenye nguvu. Ndio, bila kupoteza muda tunakusoma neno. Bwana tuweze sana. Basi kama unaandika kichwa cha neno, utaandika hukumu ya Mungu ni ya haki. Hukumu ya Mungu ni ya haki. Haleluya. Bwana tuweze sana. Hukumu ya Mungu ni haki, mtu wa Mungu. Mungu ni mwenye haki, na Mungu akitoa hukumu kwa mtu huwa muoneaji. Kwa Mungu akitoa hukumu kwa mtu anatoa sawasawa na inavyotakiwa. Kwa Mungu hajawahi muonea mtu hata siku moja. Kwa hukumu ni haki. Ni kwa nini watu wengi tunapata hukumu? Tunapata hukumu kwa sababu ya kutokuzingatia neno lake. Hapo ndo kwenye shida. Haleluya. Hapo ndo kwenye shida. Tusipozingatia neno la Bwana, basi ni rahisi sana hukumu kuwa juu yetu, na ni rahisi sana hukumu ya Bwana kutupata. Kwa leo tunajifunza hukumu za Bwana, kuwa hukumu ya Bwana ni haki. Na kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu anasisitiza tusiyafanye ili tusiwe katika hukumu yake. Endapo tutayafanya, basi tutakuwa ndani ya hukumu yake. Amen. Tutaanza na kitabu cha Isaya 30, sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ambapo neno la Bwana linasema
Isaya 30.
30 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yes. Neno la Bwana linasema, ole ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Haleluya. Yes, Bwana anasema ole ole watoto waasi, asema Bwana, yani watakao mashauri. Sawa. Kumbe wapo watu ambao wanaotaka mashauri lakini hawayataki kwa Bwana. Haleluya. Kwa watu hao ambao wanaotaka mashauri ambao sio hawayataki kwa Bwana, kwa Mungu anawaambia kwamba ole wao, kwa sababu wanajifunika katika kifuniko, sawa, kia nchi ya Misri, lakini sio kifuniko cha roho yake Mungu.
Maana kwamba wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Amen. Yes. Kwa hiyo watu wa Mungu, tujitahidi sana kutafuta shauri kwa Bwana. Tujitahidi kutafuta shauri kwa Bwana. Hata kama mambo yetu yatakuwa magumu kiasi gani, tupige magoti tumwombe Bwana. Asante. Tumulilie Bwana. Bwana yu radhi kutuonekanikia. Lakini ni mbaya endapo tutataka mashauri, yale mashauri ambayo hayakutoka kwa Bwana. Kwa mfano, kutaka mashauri katika watu wasiofaa. Wapo watu ambao wanapopata na shida wanaenda kutaka mashauri kwa waganga wa kienyeji. Kwa Bwana hiyo hataki. Wapo watu ambao wanapopitia hali ngumu wanataka mashauri kwa watu wasiofaa. Sawa. Kwa wanaenda kuongeza dhambi juu ya nini? Juu ya dhambi. Kwa mfano, yeye ni mwizi, afu anaenda kumshirikisha, anaenda kutafuta shauri kwa mwenzake mwizi. Hivi mwizi atamshauri mwenzake jambo jema? Atamwambia waache wizi? Kwa atamshauri jambo la wizi ili apate kufanyaje? Kutatua shida alizonazo. Kwa watu wanatafuta mashauri kwa watu wasiofaa ili wapate kuongeza dhambi juu ya nini? Juu ya dhambi. Kwa Bwana anasema ole. Kwa tujitahidi kutafuta mashauri kwa Bwana. Yes, tujitahidi sana kutafuta shauri kwa Bwana ambayo Bwana anasema nini kuhusu maisha yetu. Kwa wakati huu tulionao, Bwana anazungumza nini? Tutembeeje? Tufanye nini? Yaani hata kama ndo roho yetu nataka kukata, tumuulize Bwana. Yes, kifo hiki umekiruhusu wewe? Kama umekiruhusu sawa. Kama hujakiruhusu basi naomba unitoe katika hiyo mauti. Na Bwana usikia, ufanya yanayopaswa kufanyaje? Kufanyika. Haleluya. Mstari wa pili anasema, waendao kuteremkia Misri wala hawakuuliza kinywani mwangu. Umeona? Yaani watu ambao wanaofanyaje? Wanaoenda kuteremkia Misri, yani hawakuuliza kinywani mwa nini? Mwa Bwana. Nini maana ya kuuliza kinywani mwa Bwana? Maana kwamba wakati wanapopatwa na shida hawamshirikishi Bwana, sawa? Kwa hakikisha tunapopatwa na shida na tatizo la jambo lolote, tuhakikisha tunamshirikisha Bwana. Tusipomshirikisha Bwana, maana kwamba tufanyaje? Tunarudi Misri. Na tukiona Misri, tukitaja Misri, tunaona nini ndani ya Misri? Tunaona nini? Uchafu wa kila aina, mateso, laana, mikosi na mahangaiko na utumwa wa kila aina. Kwa hiyo watu wanapotafuta shauri Misri, maana kwamba hawana hatua mpya ya mafanikio. Sawa? Kwa kukombolewa hakumo ndani yao. Yaani kama vile Bwana anakuambia vuka mahali hapa, badala ya kuvuka unarudi nyuma. Kwa maana kwamba hutaki kusonga mbele, bali unakumbuka nini ya nyuma. Ndio kwa maana Loti, sawa, Lutu na Loti na mke wake yule akageuka kuwa chumvi. Waliwaambia kwamba mnapotoka mjini msiangalie wapi? Msiangalie nyuma. Sasa yeye kitendo cha kuangalia nyuma akageuka kwa nini? Kwa chumvi. Maana kwamba Mungu hataki tabia zetu zio zinarudi nyuma. Kwa hiyo kwa mfano kama ulitubia dhambi, sawa, hapana kuirudia tena hiyo dhambi. Kwa Mungu anachokitaka ni tu focus kuendelea nini? Kuendelea mbele. Kwa ukitubia dhambi, hakikisha unaiacha dhambi, unaanza kuishi katika njia nini? Ya utakatifu. Yes. Lakini endapo utairudia hiyo dhambi, ni kama vile unarudi tena wapi? Utumwani. Maana kwamba na ukirudi utumwani, maana kwamba unaongeza dhambi juu ya nini? Juu ya dhambi nyingine. Kwa Bwana hataki. Amen. Bwana hataki. Anatuambia tusifanye hivyo. Kwa tunapopata hali yoyote tumshirikishe Bwana. Tutafute shauri kutoka kwake. Umeona? Anasema ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao. Umeona? Ili watu wajitie nguvu kwa nguvu za Farao. Wapo watu ambao wanaamini katika nguvu za giza, na mtu huyo huwezi kumshauri. Yeye anajiona ndio amejikamilisha. Umeona? Anajiona yeye ndio kila kitu. Maana kwamba anajitia nguvu katika nguvu za nani? Za Farao. Sasa tukimwona Farao, nguvu za Farao zilishia wapi? Umeona? Zilishia nini? Hewani. Maana kwamba alipata aibu. Umeona? Kwa watu wengi wanaweka hazina au tegemeo lao katika nguvu za nani? Nguvu za Farao. Kwa sisi hatupasi tuweke nguvu zetu kwa Farao. Tuweke nguvu wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Maana kwamba tumtumainie Mwenyezi Mungu katika hali yoyote. Tuweke nguvu zetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Umeona? Tumuombe Bwana, tumulilie yeye, yupo radhi kufanyaje? Kutusikiliza kuliko kuweka juhudi, kuweka tumaini katika nguvu za Farao. Umeona? Wapo watu ambao anaweza kufanya kuwa mtumwa kwake yeye, ili uwe chini yake uonekane kama mtumwa. Kwa utakapozidi kumtii unaonekana wewe kama umefanyaje, upo chini ya nini? Upo chini ya nguvu ya nini? Ya Farao. Umeona? Kwa Farao ndio anakutawala, badala Mungu afanyaje? Akutawale. Kwa inabidi tutawaliwe na Mungu kuliko tutawaliwe na Farao. Na Farao ni ile nguvu za giza zisizofaa, zisizompendeza Mwenyezi Mungu. Amen. Yes, kwa tujitahidi sana tufanyaje?
Tusikae katika nguvu za Farao. Umeona? Eti na kufanya eti na kutumainia kimvuli cha Misri. Wapo watu wengine ambao wanatumainia kimvuli cha nini? Cha Misri. Haleluya. Kwa yeye Misri anapomletea labda amemdanganya katika jambo fulani, yeye anajiona kama yuko protected. Ah, jua alinichomi, kamvua kija hapa sitanyeshewa. Kumbe yupo katika kivuli cha nini? Cha Misri. Umeona? Na hicho kivuli cha Misri akiwezi kikamsaidia huyo mtu daima. Umeona? Yaani ni kiagiza, ni kiashiria na kwamba ni kia muda mchache. Kwa hiyo kimvuli cha Misri akiwezi kikatusaidia. Kwa tusitegemee wala kutumainia nini? Kimvuli cha Misri. Kwa tusikae katika malango ya kimvuli cha nini? Cha Misri. Bali tukae katika kimvuli cha nani? Cha Mungu. Umeona? Kwa katika mambo yetu yote tuhakikishe tunamtegemea Bwana. Umeona? Bwana anatusisitiza tumtegemee yeye for 100%. Umeona? But tusimtegemee Misri, tusitegemee Farao. Kimvuli cha Misri hakina maana kwetu. Ndio kwa maana mstari wa 3 akasema basi nguvu za Farao zitakuwa aibu kwenu. Umeona? Kwa hiyo nguvu za Farao zitakuwa aibu kwa nani? Kwetu. Kwa hiyo tukimtegemea Farao, kumbe tutaaibishwa. Haleluya. Kwa mwisho kutegemea Farao ni nini? Ni aibu. Ndio kwa maana mchawi hata kama ataroga kiasi gani, mwisho wa siku huwa anakuja kufanyaje? Kuaibishwa tu. Umeona? Kwa nabii wa uongo, mchungaji wa uongo, mtumishi wa uongo au waumini wa uongo au wezi, hata kama utafanya kazi kwa muda gani, lakini mwisho wa siku fanyaje? Huja kuaibishwa. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu anaoaibisha watu wanafanyaje? Wanamtegemea Farao, kwa sababu wanajiaminisha katika ile njia ambayo isifanyaje? Isiyofaa. Kwa Bwana amesema itakuwa aibu yenu. Kwa tusipomtii Bwana tutakuwa na aibu. Yes. Kwa tutakuwa na aibu. Kwa tuhakikishe atumtegemee Farao kwa njia yoyote. Tumtegemee Bwana. Kwa nguvu za Farao hazina maana kwetu. Kimvuli cha Farao cha Misri hakina maana kwetu. Kwa sisi hatupendi kuongeza dhambi juu ya dhambi. Badala yetu sisi au badala yake sisi tunapunguza dhambi za dhambi. Umeona? Kwa ile dhambi tulionayo sisi tunaipunguza mpaka tuhakikishe hatuna dhambi kabisa, kwa sababu watakaorithi uzima wa milele ni watakatifu. Na Bwana anasikia maombi ya watakatifu. Umeona? Anasema maombi ya watakatifu yafaa sana na wakiomba kwa bidii. Umeona? Lakini amesema maombi ya wenye dhambi ni kelele. Kwa mfano tulivyoomba hapa, kama tujajitakasa, kama tujaomba msamaha kisawa sawa, maana kwamba maombi yetu kwa Mungu, kuna wakati Bwana anaweza kaongea, sawa. Kwa mfano tulivyo tunaomba, Bwana anaweza kaongea, akakataa kabisa maombi au akakataa ibada. Akasema no, sijapendezwa na ibada zenu. Kwa Mungu akishafika hivyo kusema tunasali kama hivi au tunahubiri kama hivi, Bwana akasema sijapendezwa na ibada. Umeona? Kwa ni riski mbaya sana, kwa sababu inaonyesha kwamba Bwana anatukataa. Kwa hiyo inabidi tena mwanzo ibada mwanzo. Umeona? Kwa mwanzo fanyaje tena kujitakasa, kutengeneza. Kwa kuliko tuanze kuaibishwa. Ndio maana kukaa katika nini? Katika Misri, katika Farao. Kwa kuna wakati Bwana huwa anaaibisha, akiona kwamba mtu akai sawa. Tunapoingia kwenye ibada kuomba, afu yeye hajajiweka sawa, kuna wakati Bwana huwa anaongea. Na akiongea kuna nafasi ya kumwaibisha mtu au kutuaibisha sote au ibada kukataliwa. Sasa kwa nini ibada zikataliwe kwa sababu mtu mmoja? Sawa, au kwa nini ibada ikataliwe kwa sababu sisi zote? Maana kwamba tutakuwa tufanyaje? Tunapoteza muda bure. Kwa hiyo tuhakikishe tunakaa katika njia nini? Njia takatifu. Amen. Yes. Kwa hiyo hatutaki tupate aibu mbele ya Mwenyezi Mungu, wala tusitegemee umvuli wa nini? Kwa Misri. Yes, Bwana tuwe sana. Tutasoma katika Warumi 2 sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza kwa neema ya Bwana mpaka 13. Warumi sura yake ya pili mstari wa kwanza mpaka 13. Neno lake linasema, hapa ndio kuna kichwa cha neno ya kwamba hukumu ya Bwana ni haki. Neno la Bwana linasema, kwa hiyo wewe mtu uwaye yoyote hukumuye unazuru kwa maana katika hayo mhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe hukumuye unafanya yale yale. Umeona?
Andiko linatuambia vizuri, ngoja nirudie. Eti kwa hiyo wewe mtu uwaye yoyote, sawa, uhukumuye una au una eti unazuru au unazuru, maana kwamba anamaanisha dhuluma, sawa, unazuru, kwa maana katika hayo uhukumuyo wengine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe uhukumuye unayafanya yale yale. Sawa. Kwa hiyo wakati ambapo Bwana anapotuhukumu sisi, maana kwamba Bwana ayafanyi yale, si ndio? Ehe, ndio kwa maana anafanyaje? Anatuhukumu sisi. Kwa na sisi tunapohubiriana neno, sawa? Maana kwamba haipasi tunalohubiriana afu tuendelee kuyafanya. No, no. Tunahubiriana ili yale tunayohubiriana tusiyafanye tena. Sawa. Kwa mimi ninachokuambia maana kwamba mimi sikifanyi, na wewe unapokipokea au utakapomwambia mtu mwingine hakikisha ukifanyi. Kwa sababu endapo mimi nitakuhubiria jambo hili uliache, lakini mimi nalifanya, maana kwamba najihukumu mimi mwenyewe. Kwa hiyo Bwana ni mhukumu wa haki. Kwa mimi kama nitakuhubiria jambo hili alafu mimi nalifanya, maana kwamba mimi napoteza nafsi yangu, maana kwamba ni kama nafanya kazi bure. Kwa hiyo msingi ni sote tufanyaje? Tusimamie katika njia nini? Ya utakatifu. Amen. Kwa katika lile jambo Mungu asilolipenda tulizingatie sote ya kwamba jambo hili Mungu afanyaje? Alipendi. Hakuna mtu mwenye uhalali wa kutenda dhambi, hayupo. Sawa? Hata kama wewe na cheo kiasi gani, hata kama wewe na vipawa kiasi gani, hakuna mtu mwenye uhalali kufanyaje kwa kutenda dhambi. Yeah. Lakini mtu ana uhalali kufanyaje kutenda haki. Umeona? Kwa ukiwa unatenda haki una uhalali. Kwa tujitahidi katika kutenda haki ili tupate nini? Tupate thawabu. Anasema nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli. Sawa, hukumu ya Mungu ya kweli juu ya hao wafanyayo hayo. Umeona? Eti na sisi tunajua kwamba hukumu ya Mungu ni ya kweli juu ya wale wafanyaje wafanyayo hayo. Kwa mtakapofanya yale mambo ambayo Misri kule wametukataza tuyafanye, kwa hukumu ya Mungu ni ya nini? Ni haki. Umeona? Na ipo kwa ajili ya watu ambao wanafanyaje? Wanaokengeuka neno la Bwana au sheria ya Bwana. Kwa hiyo tujitahidi kuwa watakatifu. Ndio kwa maana siku hizi tupo nyakati za mwisho. Ya, tupo nyakati za mwisho. Bwana anatuambia kwamba atakuja kama mwizi. Yaani maana kwamba hatujui siku wala saa. Yamkini kama tunavyozungumza mahali hapa, unaweza kujikuta tu mmoja kashaondoka, mwingine bora tunaanza kushangaa nimebaki mwenye timu wa simu ndani. Mwenye nyumba wote wameshapaa. Umeona? Kwa hiyo uzima wa milele upo hivyo. Kwa hakikisha tunafanya nini? Tunakaa katika njia ya utakatifu. Yes. Kwa hiyo tusikae katika dhambi. Mungu anapenda tukae katika njia ya utakatifu. Ndio kwa maana, kwa sababu tusipokaa katika njia ya utakatifu, hata kama utaomba kiasi gani, hata kama utatoa sadaka kiasi gani, hata kama utatabiriwa kiasi gani, usipokaa katika njia ya utakatifu, Mungu afanye. Ya. Na kama utapata matokeo katika hali ya dhambi, jua sio Mungu, bali shetani anazidi kupumbaza zaidi, ili akudanganye zaidi, uzidi kupotea zaidi. Ya, kwa sababu yeye ana jina lake ambalo analipenda sana kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Sawa? Maana kwamba yeye achangamane na nini? Na dhambi. Sawa? Sasa kama achangamane na dhambi na kama ni Mungu mwenye wivu na akasema maombi ya wenye dhambi ayasikii ni kelele mbele zake. Sasa wewe una dhambi, umemomba, eti umebarikiwa, umebarikiwaje sasa? Hebu tulizane, umebarikiwaje? Maana amesema maombi ya wenye dhambi ni kelele, ni kelele kwake. Kwa hiyo ilikuwaje akayasikia mpaka akakujibu? Maana kwamba sio yeye, bali umedanganywa na Ibilisi. Sawa? Na Ibilisi yeye. Kwa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanyaje? Tunakaa katika hali ya utakatifu ili tunachokipata kiwe cha kimungu, tuna hakika nake kwamba Mungu amefanyaje? Ametupa. Umeona? Anasema wewe mwanadamu wahukumuye wale wafanyao hayo na kutenda hayo hayo mwenyewe, je, wazani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Umeona? Wanasema ewe mwanadamu, kwa mfano mimi hapa, sawa, ninaye wahubirieni nao wahukumuni nyinyi katika yale ambayo nayo yahubiria mahali hapa, umeona, ambayo na mimi nayafanya. Je, mimi nadhani ya kwamba nitajiepusha na hukumu hiyo? Never. Siwezi kujifanyaje? Siwezi kujiepusha. Mara kwamba na mimi jehanamu inafanyaje? Inanisubiri. Umeona? Na wanasema huko jehanamu kuna kibiriti ambacho kinawaka huko milele na milele hakizimi. Hakizimi, sawa. Sasa huko mimi sipendi kwenda. Umeona? Maana kwamba tusipende sote kufanyaje? Kwenda huko. Maana huko kuna watu wake ambao wamekusudiwa kwenda huko. Sasa sisi hatupo katika umoja wale watu. Amen. Kwa sisi tuzingatie neno la Bwana. Mungu anasemaje? Umeona? Anasema au Waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake? Umeona? Usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Umeona? Anasema au unaufanyaje? Unaudharau wingi wa wema wake. Kuna watu ambao wanaudharau wingi wa wema wa nani? Wa Mungu. Na wakati wingi wa wema wa Mungu unamvuta mwanadamu kwenye kutubu. Sawa? Kwa Mungu mambo yote haya, kutupa ibada, kutupa nafasi ya kuabudu, anafanyaje? Anatuvuta ili tupate kufanyaje? Kutubu. Na tukisha tubu tunakuwa nani? Watakatifu. Maana kwamba Mungu anatafuta tuwe nini? Tuwe watakatifu. Amen. Kwa kumbe wema wa Mungu hautaki tuudharau. Umeona? Wapo watu ambao wanadharau neno hili, wanadharau wema huu, wanadharau hii neema tulionayo. Umeona? Ambao ni watu ambao wamefungwa na giza. Lakini kusudi la Mungu sio watu hao wapotee. Kusudi la Mungu wala sisi tupotee, wala mimi nipotee. Lakini kusudi la Mungu ni sote tuishi katika nini? Katika mapenzi matakatifu. Kuna andiko nasema watu waovu tusichangamane nao au tujitenge nao, tujiepushe nao. Umeona? Kwa watu wengine sometimes tunajiepusha nao ili wasije wakawa chanzo kifanyaje cha kutusababishia sisi kuingia kwenye nini? Kwenye dhambi. Umeona? Kwa mfano kazi yangu nilikuwa naifanya. Kazi yangu kwa hali ya kawaida kila mtu anaweza kusema ni kazi yangu nzuri, nilikuwa napata pesa sawa. Lakini kwa macho ya Bwana hiyo kazi haifai. Umeona? Akaniambia mwanangu, mimi nachangia, maana kwamba akaniambia wewe unachangia watu wangu kuniasi. Kwa mimi kazi yangu nilikuwa naifanya, ile huduma nilikuwa natolea watu, yani nachangia watu kumwasi Mungu. Umeona? Huku anataka nimtumikie, afu nataka nimtumikie. Na wakati ninachokifanya pale kinachangia watu kwenda wapi? Jehanamu. Maana kwamba mimi hukumu yangu ni nini? Ni kubwa. Amesema hivi, visababishi sawa, vinavyosababisha dhambi au vinavyosababisha majaribu havina budi kufanyaje? Kuja. Sawa? Lakini ole wake mfanyaje? Msababishi. Yamfaa afungiwe nini?
Jiwe la shingoni.
Atoswe. Umeona? Kwa yule anayesababisha mwingine kukosa neema, kwa hiyo inamfaa kufungiwa jingo ya kusagia shingoni na atoswe baharini. Kwa mimi kwa mimi nikubali tu nitoswe baharini, nikasema Mungu no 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 no. Haiwezekani baba. Nikasarenda. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika njia yote ambayo unaiona kwamba njia hii unayotembea nayo sawa, haifai, achana nayo. Kama unaona kama utaacha njia yote mbaya kwa ajili ya Mungu hujapata hasara. Lakini kuliko kuacha njia yoyote ile kwa ajili ya wanadamu. Unaona? Ndio kwa maana leo hii mtu anaweza kafa kwa ajili ya mpenzi wake, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya watoto. Yaani akajinyonga, akajipiga risasi, ule ujasiri anatoa wapi? Umeona? Lakini watu leo hii ni vigumu mkute mtu anajinyonga kwa sababu ya Mungu. Sawa? Eti amejiweka kitanzi hivi, eti amejinyonga kwa sababu gani eti? Kwa sababu ya Mungu. Hamna. Unaona kuwa tumefungwa maarifa, hatumpendi Mungu lakini wengi tunawapenda wanadamu. Umeona? Sasa Mungu anataka tu na upendo wa dhati, ambao upendo huu wa dhati hata kama utatugharimu kufa, sawa? Hata kama utatugharimu kufa, tuwe tayari kufa. Kwa hiyo tuhakikishe tunakuwa watu ambao Mungu anajivunia sisi. Mungu anajivunia Ayubu. Umeona? Mungu alifanyaje? Alijivunia Ayubu. Kwa nini maana kujivunia Ayubu? Mungu anaweza kukuchukua wewe akasema akakurepresent mbele ya shetani kwamba huyu ni mwanangu. Umeona? Shetani anaweza akakataa, wewe unanidanganya bwana, huyu sio mwanao. Mungu akasema huyu mwanangu. Huyu sio mwanao. Basi Mungu anaweza kumpa kibali. Jaribu uone kama sio mwanao. Umeona? Ni sawa sawa kwenye familia hapa. Sawa? Kwenye familia pia unaweza ukawa hata baba asipokuwepo, unaweza ukasema nanilia anaweza kasimama kwenye nafasi ya baba. Unajua ataongea. Umeona? Kwa sababu gani? Unaamini ya kwamba atafanyaje? Ataongea nafasi ya baba, si ndio? Kwa hiyo hata baba asipokuwepo, huyu unajua hawezi kumwangusha nani? Baba. Ndivyo hata sisi tulivyo kwa Bwana. Kwa hiyo tukiwa katika njia ya utakatifu, Mungu anajivunia sisi. Hata kama wale watu ambao kumdharau Mungu atakapokuja kwamba wewe una watu wote wa kukusimamia. Umeona? Umeona? Mungu anasema hapana, ninao. Huyu hapa anafaa. Umeona? Kumbe inabidi tuwe watu ambao Mungu anajivunia sisi. Umeona? Mungu ambaye anaweza kutuweka sehemu tukamwakilisha. Ndicho Mungu anafanyaje anachokitaka. Umeona? Anasema bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufufuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Umeona? Kumbe kwa sababu ya ugumu wa mioyo huwa tunajiwekea Tunajifanya tunajiwekea akiba eti kwa sababu ugumu wa moyo usiokuwa na toba. Unajua wapo watu ambao wana ugumu wa moyo usiokuwa na toba. Yaani yeye hata ukimshika anazini hapo, ukimwambia umezini, umefanya dhambi, anakataa. Wala hawezi kuomba msamaha. Kwa sababu gani? Ana nini? Ana ugumu wa moyo wa toba. Toba imo ndani yake. Maana kwamba hofu ya Mungu haimo ndani yake. Umeona? Kwa mtu huyo sio mchaji wa Mungu. Hata kama utamkuta anaomba masaa 24, anatoa misaada, sadaka zake zilizopokelewa. Yaani anapoteza muda. Tukimwona Kaini. Kaini alifanya nini? Kaini na mimi aliomba, alitoa sadaka, je, alipokelewa? Maana kwamba kwanza Kaini alipata hasara, yaani zaidi akapata hasara ya muda wake, yamkini aliomba, kutengeneza madhabahu, kutoa mavuno yake, mazao yake, sawa? Alafu akaja kalaaniwa. Umeona? Kwa ndivyo watu ambao wanafanyaje? Wanaofanya jambo ambalo lisifanyaje? Lisilo katika makusudi ya Mungu. Kwa watu wao wanapoteza nini? Wanapoteza muda. Kwa sababu mambo yao hayawezi kujibiwa. Kumbe sisi tusio watu ambao wanapoteza muda. Maana nakumbuka yale mazao aliyatoa akurudishiwa. Umeona? Kwa ndivyo mtu anaweza kufanya, akatoa pesa akawasaidia wasiojiweza, yatima nini, alafu na isipokelewe. Kwa ile pesa kwanza kapata hasara ya pesa, kapata hasara ya muda. Umeona? Kwa mtu anapata hasara double double, alafu na ile sadaka haijapokelewa. Umeona? Kwa ndivyo ilivyo. Kwa tuhakikishe kila kitu tunachokifanya tukifanye katika toba ya Bwana, katika utakatifu. Umeona? Kwa hiyo tusipofanya hivyo ni kama vile tunatengeneza hasira ya Bwana. Tunaandaa, tunatengeneza akiba ya hasira ya Bwana itakayokuja kutupata katika siku ya nini? Ya hukumu ya haki ya Mungu. Umeona? Kwa hiyo tuhakikishe tunajiepusha nayo mambo. Mungu anataka tuwe watakatifu. Umeona? Anasema atakayemulipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa Mungu atamulipa kila mmoja kadiri ya matendo yake. Umeona? Eti wale ambao kwa zaburi katika kutenda mema watatafuta utukufu na heshima na kutoharibika. Umeona? Watapewa uzima wa milele. Kwa kila mtu atahukumiwa kadri ya matendo yake, lakini wale ambao sawa wanaoishi katika zaburi, katika kutenda mema, sawa, katika njia ya utakatifu, yani watatafuta utukufu na heshima, sawa, na heshima na kutoharibika, watapewa uzima wa milele. Kwa kila atakayefanya jambo njema, atakaye katika upendo wa Bwana, maana kwamba mtu huyo atafanyaje? Ataharibika kabisa. Amen. Kwa yule mtu anayefanya zaburi ya Bwana, zaburi ni yale matendo mema katika njia ya utakatifu, maana kwamba mtu huyo atapata nafasi afanyaje ya kuishi maisha ya milele. Kwa kumbe tunachokitafuta nini? Ni uzima wa milele. Amen. Kwa Mungu anatusisitiza sana tukae katika uzima wa milele, kwa sababu hatujui. Watu wengi wanasema uzima wa milele hamna. Watu wa Mungu, mimi nawaambieni ya kwamba uzima wa milele upo, kwa sababu baada ya kufa ni hukumu, na hiki kimwili tulichonacho hapa kikifa, maandiko yanasema kimwili hiki ni kimavumbi, ni kiudongo, kitarudi kwenye nini? Kwenye udongo. Lakini roho na nafsi itafanyaje? Itakwenda wapi? Kwa kama hujatengeneza mazingira ya roho na nafsi kwenda sehemu nzuri, maana kwamba wewe hauna nafasi nzuri. Amen. Kwa hiyo tuhakikisha tunatengeneza mazingira ya nafsi yetu ambayo tutakapokwenda kurithi uzima wa nini? Uzima wa milele. Amen. Yeah. Mungu atuwezeshe sana. Na wale wenye fitina wasioitii kweli, eti na wale wenye fitina wasioitii kweli, mbali wakubalio dhuluma watapata hasara na adhabu. Umeona? Kwa wale wote ambao wenye nini? Wasiotii kweli, wale wasiotii kweli, maana kwamba ni wale wasiofanyaje? Wasiomtii nani? Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa watu hao sawa, watafanyaje? Watafanya ambao ni watu wenye dhuluma, watapata hasara na adhabu. Umeona? Kwa hiyo watu tusipokaa katika njia ya utakatifu tutapata nini? Hasara na adhabu. Kumbe yatufaa tukae katika njia ya utakatifu ili tusije tukapata hasara na nini? Na adhabu ya Mungu. Umeona? Kwa hiyo Mungu anatupenda sana. Kwa maana anatukumbusha mambo yote haya ili tukae katika njia nini? Ya utakatifu. Anasema ziki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, sawa, Myahudi kwanza na Myunani pia.
Umeona? Kwa hiyo ziki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu. Kwa kumbe kila mwanadamu anayetenda uovu ameandaliwa nini? Shida au ziki. Sawa? Ziki na shida kwa vipo juu ya yule mtu afanyaje? Anatenda dhambi. Kwa tukitenda dhambi tutegemea kwamba sisi shida na ziki vipo juu nini? Juu ya maisha yetu. Umeona? Kwa sababu Mungu hawezi kutuinulia watu, hawezi kutukunanisha watu walio sahihi, kwa sababu sisi tumekusudia kufanyaje? Kupata ziki. Umeona? Kwa Wayahudi kwanza na Wayunani. Maana kwamba kwa kanisa alafu na watu wa mataifa. Sawa? Kwa kanisa na watu wa nini? Wa mataifa. Au kwa nyumbani na watu wa nje, kwa nyumbani na majirani. Sawa? Yes, au kwangu mimi na rafiki zangu. Kwa nisipokaa katika njia ya utakatifu, naanza mimi, naadhibiwa mimi na wengine pia wanaoishi katika hayo maovu. Sawa? Kwa hiyo hayo ndio yatakuwa maisha yetu. Kwa hiyo Mungu hataki tufanye hivyo, kwa tujitahidi tunapingana na haya mambo. Umeona? Eti kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Mungu ana upendeleo. Sawa? Kwa Mungu hakuna kusema huyu ndio mwanangu na Mungu ni mwenye haki. Kichwa kineno kinasema? Kichwa kineno kinasema hivi?
Mungu ni Mungu mwenye haki.
Yes. Yeah, hukumu wa Mungu ni mwenye haki. Sasa Mungu anafanya kwa haki, maana kwamba Mungu hana upendeleo. Haina kwamba mimi ndo namtumikiaga sana, mimi ndo naombaga sana, nafungaga sana, udugu sana. Je, umetimiza neno lake? Kama hujatimiza neno lake, anapita na wewe. Ana mjadala Mungu. Umeona? 12. Kwa kuwa wote wakosao pasipo sheria watapokea pasipo sheria. Kwa wale wote wanaokosa pasipo sheria na wao watapokea nini? Pasipo sheria. Kwa mfano mtu ajui neno, mpagani ajui neno lakini anaishi katika dhambi za kila aina. Kwa huyu pia atahukumiwa katika hizo dhambi hizo hizo za kutokujua neno. Umeona? Kwa katika uzinzi wake, katika usharati wake, katika umalaya wake, kwa na yeye atahukumiwa katika hayo mambo, katika hiyo njia hiyo hiyo kutokujua nini? Kutokujua neno. Umeona? Kwa asiyojua sheria na yeye atahukumiwa katika kutokujua nini? Kutokujua sheria. Kwa ndivyo ilivyo. Umeona? Eti wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Na sisi tunaojua sheria, tunaosoma neno. Sawa? Na sisi tutahukumiwa kwa nini? Kwa sheria. Kwa umesoma neno, umeelewa kwa nini hujalitii. Kwa na wewe unahukumiwa nini? Kwa sheria. Kwa hukumu, kumbe hukumu au hukumu tunazo wenyewe, tunatembea nazo kwa sababu tusipotii tunajukumu wenyewe. Kwa anachokuja kukifanya Mungu ni kama vile anakuja kufanyaje? Kutiki. Sawa? Kwa sababu tunakuwa tumeshajukumu wenyewe. Kwa Mungu atakuja wewe cha safari imeisha hiyo. Njia yako ni ipi? Kushoto kulia. Jana Mungu. Unaanza kulia. Ndio hivyo. Utatamani watu waje kusaidia na hakuna mtu anaweza kutusaidia. Maana kule hatutakuwepo. Hivi tunavyoonana kule, kila mtu ataenda kivyake. Umeona? Kama tutabahatika wote tunakwenda kule, tutaimba, tutakuwa Yerusalemu mpya kule. Tunaimba neema ya Bwana, oh neema, neema ya Bwana. Kwa hiyo tutakuwa tunaimba tukifurahi kule. Umeona? Eti kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki. Umeona? Eti kwa sababu sio wale wasikiao sheria ndio walio wenye haki. Kumbe kusikia sheria sio kuwa mwenye haki. Kwa unaweza ukaisoma Biblia na usiwe mwenye haki. Ndio kwa maana watumishi wa uongo wapo leo, makanisa ya uongo yapo leo, manabii wa uongo wapo, mitume wa uongo wapo, waumini wa uongo wapo. Yaani yeye, yes, asante sana. Yeye anasoma Biblia lakini dhambi ndio maisha yake. Maana kwamba kusoma Biblia sio kufanyaje? Sio kuwa mwenye haki, sio kuwa mtakatifu. Mbali ni kutimiza yale sheria inafanyaje inayosema. Sheria inasema nini? Neno la Bwana linasema nini? Kwa unaweza ukasoma Biblia yote ukaimaliza, lakini kama uishi neno linalosema, umefanya kazi bure. Kwa hiyo tuwe makini sana. Tuwe makini sana. Kwa hiyo kusoma, kuwa na kujua sheria sio kufanyaje? Sio kuwa mwenye haki mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Umeona? Mbali ni wale watendao sheria. Umeona? Mbali ni wale wafanyaje? Watendao sheria. Umeona? Eti watahesabiwa haki. Kwa wanaotenda sheria ndio watafanyaje? Watahesabiwa haki. Kwa hiyo tukisoma maandiko haya alafu tukatoka mahali hapa, kila mmoja akaendelea kufanya shughuli zake, mambo yake ambayo maandiko yanakataa, jua unapoteza muda wako tu bure, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye hutaki kupata kibali nini machoni pa Bwana. Kwa hiyo tuhakikishe sote tunatafuta kibali machoni pa nani? Machoni pa Bwana.
Timotheo wa pili 2. Umeona? Kwa tutimize, tutii neno la Bwana. Tuache kupingana. Wapo watu ambao wanapingana na maandiko. Maandiko anasema hivi, anakuambia hivi. Neno linasema hivi, anasema hivi. Umeona? Kwa hiyo ukiwa mtu ana aina hiyo ni vigumu sana. Timotheo wa pili sura yake ya pili mstari wa 11 mpaka 12. Umeona? Ambayo inasema ni neno la kuaminiwa kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Umeona? Eti ni neno la kuaminiwa kama tukifanyaje? Tukifa pamoja naye na tutaishi pamoja naye. Kwa hiyo tuhakikishe tunakufa na Kristo. Tunakufaje na Kristo? Tunakufa na Kristo katika hali ya nini? Ya kutii neno lake, ya kuogopa dhambi. Kwa hiyo tuhakikishe tunasulubiwa na nani? Na Kristo ili tufe naye. Umeona? Kwa hakikisha tunakufa na Kristo, maana kwamba sisi tuyashike yale ya Kristo, tutetee imani, tutetee wokovu tulionao. Sawa? Tuishi katika njia takatifu, watoto waishi katika njia takatifu, baba aishi katika njia takatifu, mama katika njia takatifu, hata watu ambao tunaozunguka nao, ukipata na neema kuwaonya, hakikisha unawaonya. Yes. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu katika zinaa, sawa? Lakini kipindi Mungu ananiita, aliniambia niache. Lakini ule mwanamke nilikuwa nampenda, siku moja nifanyaje? Nimuoe. Lakini Bwana akaniambia nono. Huyo sio mwanamke ambaye mimi utataka kunioa. Huyo umeanza naye katika nini? Katika zinaa. Umeona? Kwa hiyo ilibidi nifanyaje? Niache. Kwa hiyo hapo nimekubali kufanyaje? Kufa na nani? Na Kristo. Kwa hiyo tuhakikishe tunakubali kufa na Kristo, hata kile unachokipenda upo tayari kukipoteza ili ukipate kilicho chema katika njia nini? Ya utakatifu. Amen. Kwa hiyo tuhakikishe kila jambo ambalo tunalipenda kama alipo katika njia ya utakatifu, hakikisha tunafanyaje? Tunaachana nalo. Bali tulipate lile ambalo lipo katika nini? Katika njia ya utakatifu. Ndicho Mungu anachokitaka. Sawa. Mimi nimeacha ile kazi yangu ambayo niliipata katika njia ya kutokuwa nini? Utakatifu. Kwa hiyo sasa hivi nasubiri kazi ambayo tutapata nini? Katika utakatifu. Amen. Kwa hiyo ndiyo kazi itakuwa yenye maana na baraka na faida. Umeona? Yes. Ile kazi nilikuwa naifanya ndio napata pesa, lakini nilikuwa nisifanye chochote. Ni kwa sababu gani? Ipo katika njia ya kutokuwa nini? Ya utakatifu. Lakini naamini hapa hata nikipata kazi ambayo itaingiza buku, kwa sababu ni ya utakatifu, naamini nitafanya chochote. Amen. Sawa? Naamini nitafanya chochote kwa sababu ni njia ambayo Mungu afanyaje? Anaifurahia. Kwa hata nikimpata mpenzi, nikimpata mke katika njia ya utakatifu, huyu atanifaa. Sawa? Kwa hiyo watoto tutakaozaa, ndoa tutakayofunga itakuwa ni ndoa nini? Takatifu. Amen. Kwa Mungu anataka tuwe hivyo, tufe na yeye ili tufufuke na yeye. Kufa na yeye ni kujikana, sawa? Alafu kufufuka na yeye ni kupata yale mambo yaliyo mapya katika ndani ya Kristo. Amen. Yes. Mstari wa 12. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Umeona? Kwa hiyo kama tukistahimili, sawa? Tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kwa hiyo tukistahimili yale ambayo yamkini yanatumiza kuachana nayo, sawa? Yamkini yanatuboa kuachana nayo, yamkini yani hayatupi na nafasi afanyaje ya kuachana nayo. Yeye ametuganda, ni kama gundi hivi moyoni, ni kama gundi maishani mwetu. Lakini kama tutakubali kustahimili hayo kuachana nayo, sawa? Basi jua Kristo atakuwa, yani tutastahimili pamoja na nani? Na Kristo. Lakini kama tutakataa kuiacha yale ambayo ni Mungu asiyoyapenda, maana kwamba tunamkana yeye, alafu na yeye atafanyaje? Atatukana sisi, kwa mambo yetu hayawezi yakafanikiwa. Yes, unaweza ukafanikiwa katika mawazo yako, katika fikira zako, lakini Mungu hapendezwi nayo. Umeona? Yes. Kwa ukisoma katika ile Isaya kuanzia sura yake ya kwanza, ukisoma pale, anasema pale anavyokataa sadaka za watu, anakataa mabudu ya watu, anakataa chochote watu wanachomfanyia. Anasema nimechoshwa navyo vitu vyenu, sivitaki kwa sababu vinakuja katika njia nini? Ya dhambi. Umeona? Kwa hiyo kumbe tukifanya mambo ambayo hata kama tunaiona ni mema na mfano Mwenyezi Mungu, lakini kama ipo katika dhambi ni kazi bure. Ni kazi bure. Yaani kazi bure haswa. Kwa hiyo tunafaa tufanyaje? Tunafaa kumtafuta Bwana katika njia ya utakatifu. Tuhakikishe tunampendeza, tuhakikishe tunabadilika. Yamkini hapo mambo ambayo kuachana nayo yanaumiza sana. Yanaumiza sana. Lakini kwa sababu ya Kristo hatuna budi. Tuhakikishe tunastahimili na yeye. Kwa na yeye atastahimili pamoja na sisi. Ila tukimkana, kumkana ni kutokuachana na yale mambo ambayo Mungu asiyoyapenda. Kwa tusipoachana nayo yale, tunakuwa tumefanyaje? Tumemkana yeye. Kwa hata yeye anatuambia sisi sio watu wake. Amen. Kwa hiyo neno hili Nataka liwe baraka kwenu na kwangu. Amen. Yeah. Bwana abarikiwe sana. Asante. Basi tumshukuru Bwana kwa neno katika maombi. Bwana wa majeshi Yesu Kristo Nazareti, tunakushukuru neno hili kwa neema na upendo wa jina lako Yesu Kristo. Mungu mtakatifu wa mbingu na dunia, Jehova Jireh, Jehova Shama, Jehova Tao. Bwana uliumba mbingu na nchi, Yesu Kristo Nazareti. Jehova Jireh, Jehova Shama, Jehova Tao. Adonai, Alfa na Omega. Mungu uliumba mbingu na nchi, Jehova Jireh, Jehova Shama. Asante Yesu Kristo neno lako. Bwana, neno lako hili Bwana likawe kama mti uliopanda kwa vijito vya maji Jehova, chemchemu ya maji. Mti huu haukauki Bwana, bali mti huo Jehova Jireh huzaa matunda wakati wa majira yake. Kumbe neno hili Jehova Jireh katupe wakati mpya, mwongozo mpya, hatua mpya, kwa neema na uwezo wa jina lako Yesu Kristo, ukatutawale na kutuwezesha Bwana. Yamkini baada ya kutoka hapa shetani anaweza akatuhubiria mambo mengine, akatuambia neno hili halifai. Je, unaweza kuachana nalo kweli? Unaweza kuamua hivyo kweli? Kweli utaishije? Utakuwaje? Utapata mtu mwingine kweli? Utapata mchumba mwingine kweli? Lakini Bwana, naomba ukawaambia kwamba wewe ni muweza yote, wewe ni muweza yote. Umesema atakaopenda nafsi yake ataipoteza, lakini atakayekubali kuipoteza ataipata tena. Kumbe Bwana Jehova Shama, ukatupe nguvu, ukatupe bidii na maamuzi ya kutembea katika njia zako takatifu. Tuwezeshe Bwana, tupe neema Roho Mtakatifu, tuishinde dhambi, tuishinde kila hila kwa neema na upendo wa jina lako Yesu Kristo. Tunashukuru na kubariki jina lako Bwana neema. Asante Yesu Kristo, neno hili likawe baraka kwetu Bwana, likawe mwanga kwetu, likatupe mwelekeo mpya na hatua mpya, mwanzo mpya, mafanikio mpya. Kila atakayebadilika Bwana kuchukua maamuzi, Jehova usimpungukie Bwana, ukamwonyeshe kwamba ni mwaminifu na mkamilifu Bwana, ukamwonyeshe mwanga wako Yesu Kristo Bwana, ukamwonyesha kwamba kule alikokuwekwa alikuwa anapoteza muda, ukamwonyesha kwamba alichelewa sana. Raiko shata malianta iza rosakai. Oh, ukawafanyie Jehova kama ulivyofanyia mwanao Bwana. Mungu mtakatifu, ikawe hivi kwa upendo kwa Yesu Kristo. Bwana, tunashukuru na upendo wako Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ndio watu wa Mungu, Bwana wabariki sana. Kwa wakati na muda huu hatuna budi, sadaka ni muhimu. Tumtolee Bwana sadaka kwa ajili ya kukamilisha ibada ya Mungu. Ni mwema sana. Bwana abarikiwe sana.
Mtumishi, tuandae chombo cha kuwekea sadaka.
Sawa kama inawezekana. Haleluya. Mungu muweza yote, Mungu muweza yote, Mungu muweza yote, haleluya, usifiwe Bwana. Bwana muweza yote, Bwana muweza yote, Bwana muweza yote, haleluya, usifiwe. Niwe wa salama, niwe wa upendo, niwe wa amani, haleluya, usifiwe Bwana. Bwana muweza yote.